Wiki kuanzia ile saa 1 za asubuhi mpaka saa 3 za asubuhi, ambapo hapa kutakuwa kuna mambo kede wa kede.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Tutaanza ile segment ya kwanza, sehemu ya kwanza Coffee Table, ambapo tutakuwa na segment 4. Itakuwa ya kwanza tutaanza nayo pale lamba karata za magazeti, lakini pia tutakuwa na segment nyingine ya chana mkeka, bila kusahau segment ya tatu ambayo ni madhabahuni leo, pamoja na ile segment ya nne ya nijuze nikujuze, tujuzane zaidi.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Nikujuze, tujuzane zaidi.
Tukitoka hapo sasa katika segment ya nne katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table, tutakwenda sasa katika sehemu ya pili ya Coffee Table, ambapo sasa tutahitimisha kule katika kalenda ya michezo na Emmanuel Fusi, tunamuita Official Dimi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Dimi.
Mambo atakuwa mazuri kweli kweli, mtazamaji.
Mhm.
Langu jina anaitwa Mnete The Son, nipo sambamba kabisa na mama wawili kutoka kule Green City.
Mhm.
Atajitambulisha mwenyewe baadaye, lakini mambo ni bomba, mambo ni mazuri kweli kweli.
Mhm.
Leo ni siku ya Alhamisi, siku ambayo hakika imekucha vema kweli kweli katika jiji la Dar es Salaam.
Ndiyo. Mm. Kabisa.
Hali ya hewa imetulia, hakuna mvua, hakuna jua.
Mhm.
Hali ya hewa fulani hivi imetulia kweli kweli, tunaita amazing.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Amazing condition. Hakika ni hali nzuri kweli kweli.
Haya sasa.
Jana siku ya Mei Mosi, mambo makubwa kweli kweli yalifanyika kule Arusha.
Mhm.
Sitaki kusema hayo kwa sababu tutaenda kuyazungumzia hapa.
Mhm.
Kwa hivyo mambo ni mazuri kweli kweli.
Mm.
Tutakuchambulia mambo kadha wa kadha mtazamaji, kuhusu mambo ya jana Arusha, lakini pia mambo ya leo na mambo yaliyojiri pia mitandaoni huko mitandaoni watu nao wakaongea ya kwao na mambo kede wa kede.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Wake.
Nikukumbushe pia unaweza kutangaza nasi. Hii ni habari njema kwako mtazamaji, unaweza kudhamini kipindi hiki kwa kutangaza nasi.
Ndiyo.
Lete tangazo lako tukutangazie.
Mhm.
Mfano labda wewe hauna tangazo, ndio kwa mara ya kwanza unataka kufanya tangazo, basi wala usiwe na shaka.
Kabisa.
Nambari za simu hizo hapo zipo kwa ajili yako mtazamaji.
Mhm.
Utatupigia simu itapofika saa 3 za asubuhi, nasi tutapokea simu yako, utasema jamani, nataka kufanya tangazo na nyinyi, tunaanzaje? Basi sisi tutakupa utaratibu wa kwanza, tutakuja hapo ofisini kwako, tutakurekodi.
Mhm.
Utazungumza mengi, utaielezea biashara yako, tutakurekodi.
Mhm.
Baada ya hapo tutakutengenezea video nzuri kabisa na tutairusha hapa hapa JN Power TV, na tutakufanyia mapromo ya kwenda ya kufa mtu, kwa sababu tunaonekana nchi 8, basi biashara yako itaonekana nchi takribani 8.
Mm. Ya kufa mtu. Mhm.
Tunaonekana Tanzania yote, East Africa yote na nchi za Afrika Mashariki na Kati zote.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Ethiopia, Malawi, Zambia, DRC Congo na nchi kama hizo ambazo zipo karibuni hapo, tunafika hote huko mpaka Zimbabwe.
Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Mambo mazuri, mambo matamu haya unayapata hapa hapa JN Power TV.
Mhm.
Ndio maana tunasema zima zote
Mhm. Washa moja tu.
ni JN Power TV. Hakika mambo ni mukide, mambo ni mwanana kwelikweli.
Kabisa. Mhm.
Karibu katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table.
Mm.
Karibu karibu sana na kusalimu kwa jina la Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Ehe, kazi iendelee.
Kazi iendelee. Langu jina naitwa Mnete The Son, sambamba kabisa na Mnyakyusa mweupe pe kama papai changa kutoka kule Green City.
Mm. Ah, mhm.
Mwandishi wa habari wa kwanza mfupi kutoka kule
Jamani.
Green City. Karibu Mama Sasha na Novela.
Sawa, sawa. Mtazamaji hapo ulipo, na kusalimia mimi hapa naitwa Genovela Mwakalebe kutoka kule Mbeya Green City. Tunasema ugo nile. Umeamkaje? Ujambo? Ni matumaini yangu wewe ni mzima kabisa, na ndio maana umekaa hapo umefungulia chanile hii, channel ya JN Power TV. Good morning, shalom shalom, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wazima bwana, ndio maana unatuona leo hapa tumesheheni wapana kabisa, afu tuko kwenye red, in red.
Red. Red in red.
Kama unavyotuona hapa tunawakilisha ile mambo ya kopa jekundu, lakini tunawakilisha kwenye coffee table.
Yeah. Mambo ya red in red.
Ehe, naamini mtazamaji, mambo ni mazuri kabisa, hali ya hewa huko ni nzuri, na sisi huku hali ya hewa ni safi kabisa, lakini kumbuka mamlaka ya hali ya hewa imetangaza kutakuwa na kwa kimbunga kile kikubwa sana na mvua za hapa na pale kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi huu wa 5. Kwa hiyo tujiandae, tuwe makini na mazingira hapo ulipo mtazamaji. Ehe, Mnete, how are you?
I'm cool, I'm good, I'm fine, I'm so poor.
You are so poor.
I'm so poor.
Ehe.
Mambo ni bomba sana Genovela Mwakalebe, mambo ni mazuri.
You are so poor.
Yes, I'm so poor.
Mambo ni bomba kwelikweli. Basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, tutaanza kuchagiza chagiza pale mambo yaliyojiri siku ya jana na mambo yatakuwa bomba kwelikweli.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa sasa tupate mapumziko mafupi na tunasema asante kwa kutuchagua.
Kabisa.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Naam, mtazamaji wa JN Power TV, tumerejea baada ya mapumziko mafupi tu.
Ndio.
Maana tukasema twende break fupi, tukupe wakati unywe maji kidogo ukae sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Tuanze kukujuza yale mambo yaliyojiri siku ya jana na mambo yanayoendelea hapa nchini Tanzania.
Kabisa. Ehe.
Kama walivyosema Janovela Mwakalebe, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA wametangaza mambo ya kuwa na kimbunga.
Kabisa. Mm. Ya hali ya hewa. Mhm. Mm. Kimbunga, kutakuwa na kimbunga pale na mvua kubwa kati ya tarehe 2 leo mpaka tarehe 6.
Ya, kwa hivyo kuanzia siku ya leo tuwe makini huko tunapoishi katika maeneo yetu.
Mm. Mhm. Kabisa.
Kama kuna mazingira fulani hujaweka sawa, basi weka sawa, tujiandae kwa lolote.
Mhm. Kabisa.
Inaweza kimbunga kikapita huko ama kikapita kule.
Mhm. Eh.
Na mvua hizo.
Nakumbuka kimbunga Mnete, kikija kile chenyewe kile, ii, unashangaa hata bati.
Kimbunga mzunguko. Kimbunga ni hatari. Nilikutana nacho Arusha.
Ehe.
Nilikuwa naenda Ngorongoro.
Mm.
Bado kidogo gari yetu isombwe.
Mi nakumbuka zamani, Mnete The Son, unajua si ni ile hali ya utoto. Unajua ukiwa utoto kuna maneno neno mnaweza mkaambiwa ili tu yani kuwaweka nyie mkiwa watoto, yani mjue kuna kitu fulani mkiogope au kitu fulani hivi hiyo ni sio sawa. Nakumbuka walikuwa wanasema kimbunga, unajua mimi nimekaa sana Mbeya. Kwa sababu kule vimbunga mara nyingi vinapita sana, ehe.
Natokea sana.
Sasa kimbunga tukiwa shule wanasema kimbunga huko kinakuja, wekeni chumvi. Mkirushia tu chumvi pale mnamuona shetani.
Nishai kusikia hiyo story.
Ehe, mnamuona shetani.
Nishai kusikia.
Sasa kitendo cha kuambiwa unaweka chumvi unamuona shetani, lakini huwezi kuchukua chumvi kurusha pale kwenye kimbunga kwa sababu kinakuja kwa kasi kubwa.
Tawezaje?
Kwa hiyo mnachojikuta mnajificha, afu mnaangalia jinsi kinavyoenda, mnatamani mchukue ile chumvi mrushe.
Kimbunga.
Kumbe na Mnete ushawahi kusikia hiyo story?
Na nishasikia sana kwamba shetani ndo liko pale linazunguka hivi kwa madaha.
Eh, ndo linazunguka, ukirusha chumvi unamuona shetani.
Sasa ili umuone wanasema kimbunga mnyumbuliko.
Mnyumbuliko.
Kinanyumbuka nyumbuka namna hii.
Ehe, ehe, ehe.
Mnyumbuliko sasa iko zoa zoa. Kimbunga zoa zoa.
Haya sasa.
Kikipita iko bwana, viti vipo nje sijui na nini vinabeba.
Eh, mhm.
Na nikwambia bado kidogo gari yetu isombwe na kimbunga Arusha.
We.
Hatari kweli kweli, tulipanda kwenye coaster.
Eh? Eh.
Tukataka tusombwe, akasema kweli.
Ehe. Leo.
Hiki kimbunga tena kinakuja na nimbus.
Eh?
Kimbunga kinakuja na mawingu ya nimbus.
Na mawingu ya kuna aina tofauti tofauti ya vimbunga.
Kwa hivyo mambo ni balaa kweli kweli.
Mhm.
Kwa hivyo tujiandae kwa lolote lile kuanzia siku ya leo kuhusiana na huo upepo mkali tunauita kimbunga leo mpaka tarehe 6.
Mhm. Kabisa mazingira yetu. Mhm. Tarehe 6, ehe, ndio.
Jenovela Mwakalebe na mtazamaji, tumeamka salama.
Ah, kabisa tunashukuru Mungu.
Kumekucha, kumekucha vede, kumekucha vema.
Kumekucha tunashukuru Mungu kabisa.
Sasa mtazamaji, nikukumbushe pia nambari za simu hizi hapo.
Mm. Mhm.
Unaweza kutuma ujumbe wako huko ulipo, kusema umeamkaje, hali ya hewa ikoje huko kwenu, kuna mvua, mawingu, jua ama kunani?
Ndio. Mhm. Ndio. Ehe, inakuwaje?
Umeamka vipi huko Dodoma? Umeamka vipi huko Morogoro?
Mhm.
Umeamka vipi huko Iringa?
Mhm.
Umeamka vipi huko Sumbawanga? Umeamka vipi Mwanza huko Tarime Mara?
Mwanza huko. Mhm. Kabisa kwa kina mwalimu
Umeamkaje huko Mwalimu Matata huko?
Matata.
Umeamkaje Mwalimu Matata Butiama?
Ehe.
Umeamkaje huko Kilimanjaro?
Kabisa.
Kilimanjaro umeamkaje huko Moshi, Arusha, Mbeya?
Mm. Mbeya. Mhm.
Umeamkaje huko, hali ya hewa ikoje?
Ikoje?
Basi mambo barabara kabisa huko Singida. Umeamkaje huko?
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo unataka tujue hali ya hewa kwa upande huo ikoje. Kwa Dar es Salaam hali ni shwari.
Ikoje? Mhm. Kabisa hali nzuri.
Tumeamka vizuri kweli kweli. Kwa hiyo nambari hiyo ya simu ni yako kwa ajili yako.
Mhm. Mm.
Utatuandikia ujumbe wako maandishi kupitia nambari hiyo, nasi tutapita nao ujumbe wako hapa hapa mubashara kabisa, tutausoma mtazamaji, wala usiwaze wala usijali wala usikonde wala usiwe na shaka.
Mhm. Ndio. Mhm. Siwe na shaka.
Sina shaka kabisa.
Sasa siku ya jana.
Jana bwana.
Jenovela.
Yaani mtazamaji, siku ya jana, siku ya Mei Mosi. Kumbuka jana ilikuwa ni tarehe 1, siku ya Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi duniani kote.
Ndiyo.
Lakini kwa nchi yetu Tanzania, mambo yalifanyika pale Arusha. Japokuwa mikoa mingine yote waliweza na wenyewe kukutana wakafanya ile maandamano vizuri kabisa, lakini kitaifa ilikuwa ni Arusha.
Ndiyo.
Arusha jana, Mheshimiwa Dkt. Mpango akamwakilisha mama pale vyema kabisa.
Hakika.
Na akasema mama atasema kitu.
Yeah.
Mama atasema kitu kuhusu yale mambo ya kuongezeka yale.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Basi tunasubiri mama aseme jambo. Ehe. Na pia tuliona watu mbalimbali walipita mle.
Ya, tuliona mambo mengi, mambo mengi pale yalijiri.
Mhm.
Mambo mengi yalijiri. Mimi hoja kubwa nilikuwa nasubiri na Watanzania wengi tulikuwa tunasubiri ile kauli mbiu ya kwetu, maana tulikuwa na kauli mbiu ya kwetu kama wafanyakazi, ile ongezeko la mishahara na uwepo wa maisha bora, sawa, uboreshaji wa maisha bora.
Eh, ehe. Mhm. Mm, mm, mm. Ndio. Mhm. Ndio. Ehe, asilimia fulani. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo ile ndio matarajio ya watu wengi na masikio na macho ya watu wengi ilikuwa inataka kusikia kitu cha namna hiyo.
Ehe. Ndio. Mm. Ehe.
Bwana, tumeongeza asilimia fulani ya mshahara. Hilo ndio lilikuwa linasubiriwa.
Masikio jana yalikuwa yametegeshwa namna hii.
Ehe. Yaani watu pale wanaambiwa neno hili linapita, lakini linapitia huku bado halijakaa katikati.
Eh. Ehe.
Sasa wanasubiri kile kipengele pendwa kabisa kwamba bwana, mshahara ni hivi na hivi na hivi.
Ehe. Mm, kabisa. Ehe. Mhm.
Nimefurahi ile hotuba ya jana, ile ni hotuba ya rais ambapo aliwakilishwa na makamu wa rais Dr.
Ndio. Mhm. Ehe, Mheshimiwa Mpango.
Philip Mpango, akaisoma pale mbele ya wafanyakazi wote pale waliofika eneo lile, akaisoma.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Nikafurahi, kuna jambo moja amelizungumza, ile hotuba amelivi ulivi, sijui kwa Kiswahili nisemeje.
Ndio. Mhm. Mm.
Haya, akaja basi tuseme
Ehe. Eh.
akalifaa ile budget ya mwaka 2022 2023 kwamba namna ambavyo waliongeza nyongeza ya mshahara.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sawa, Jenovela Mwakalebe, wakasema waliongeza nyongeza ya mshahara kwa asilimia 23.
Mm, mm, mm. Mhm. Mhm. 23%.
Ehe, yani kwamba hiyo ilikuwa ni 2022 2023 bajeti ya mwaka ule.
2020 hiyo. Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo nilifurahi kwamba katika kiwango cha chini cha mshahara wa serikali ni 300,000.
Mhm. Ndio.
Sasa ile nyongeza ilivyokuja, maana yake iliongezeka shilingi ngapi?
Mm. Mm. Mm.
Ya asilimia 23, ikaongezeka 70,000.
Mhm. Mhm. 70,000. Kwa hiyo 370,000.
Kwa hiyo ikawa 370,000 hivi.
Ehe.
Sana point kama point something.
Ndio. Mm.
Umeona? Sasa kuna ongezeko la namna hiyo pale, 70,000 nzima pale ikawa imeongezeka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwenye mshahara wa 300,000 akawa anapata na 70 extra pale ya ongezeko.
Mhm. Mm. Na ndio. Mhm.
2022 2023.
Ehe.
Sasa jana watu wakataka waongezwe tena.
Iende 24 kuelekea 25.
Sasa hiyo ndio ndio budget inaendelea, mambo ya budget na nini.
Ehe, eh.
Sasa mheshimiwa pale Philip Mpango kuna jambo akalizungumza akasema, kutokana na mambo yanayoendelea duniani, pia tumeona baadhi ya biashara mbalimbali zikipaa bei zikiwa za juu, mambo ya mafuta bei juu sasa hivi kutokana na vita vile zinazoendelea nchi za wenzetu huko, vita ya Ukraine na Urusi kule, vita, yes, kuna vita nyingine mambo ya Yemen kule watu wanapigana, Iran, Iraq kule, yes.
Ndio. Eh. Mhm. Mm. Kabisa. Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm. Maisha kwa ujumla. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Urusi kule kwa Mr. Putin. Ehe. Ehe. Ndio. Mhm. Iran uko Iraq.
Kwa hiyo akazungumza na zile vita.
Mm.
Sasa akasema hali hii ikiendelea hivi basi mama ata hivi punde mama atasema kitu muda sio mrefu.
Mhm. Mm. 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 Atasema kitu. Mhm.
Kwa hiyo watu waliondoka na matarajio makubwa kuliko ingekuwa sasa hivi bwana hali mbaya sana, sasa sijui itakuwaje, ongezeko hebu ongezeko tutashusha au ibaki hapo hapo.
Atasema kitu basi nasi tunasubiria. Ndio. Mhm. Kwa hiyo tunashusha. Ehe.
Bora ingebaki, bora wataongeza, bora ibaki kuliko kushusha, umeona?
Ehe. Eh.
Kwa hivyo nilipenda kwa sababu watu wameondoka na matarajio makubwa kwamba wao kwamba okay, siku mbili tatu hizi tunasubiri tamko kutoka kwa mama.
Ehe. Ndio. Mhm. Kabisa. Mm. Kabisa tamko.
Mama atasema kitu.
Mhm.
Kwa hivyo watu waliondoka na hiyo shauku kichwani mwao kwamba lolote linaweza kujiri kuanzia siku ya jana.
Ehe. Kabisa, ehe.
Huo nilipenda hiyo.
Ilikuwa ni nzuri kabisa. Na mi pia nilifurahi sana nilivyoona pale Ili katika mambo ya uzazi sasa, tukiingia kwenye uzazi, wale watoto wazazi wanaojifungua watoto njiti, likizo imeongezeka.
Likizo ya uzazi.
Likizo ya uzazi. Unajikuta unaweza kuwa mfanyakazi wa sekta binafsi ama serikalini, lakini umejifungua mtoto njiti. Kumbuka likizo ya kawaida ni siku 90, miezi 3. Ehe, yani ile ndo uko maternity leave tunaita. Ehe, lakini serikali imeamua kitu kizuri kabisa, lakini kwa wale wanaojifungua watoto njiti likizo yao itaongezeka. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo yani ile wasiwasi kwamba mi nakumbuka nilishai mtoto wangu wa kwanza miezi 3 ilipita, sikurudi kazini kutokana na changamoto.
Hii vipi kwanza hiyo miezi mitatu hiyo ile hii ipo kama kawaida ama inakuwaje?
Ehe. Hayo ni mambo yote yanakaa sawa, yanakaa sawa. No, mama akitamka kitu hapo. Lakini nilikaa nyumbani miezi 3 ilipita. Matokeo yake nikajikuta naomba likizo bila malipo. Yaani nipate ile extra siku zile za kuendelea kukaa na mtoto.
Oh.
Lakini serikali imeona kitu kizuri kabisa kwa wale watoto watakaojifungua watoto njiti. Ehe. Mambo ni mazuri kabisa siku ya jana pale.
Okay. Lakini bwana, jana pia watu walikuwa wanataka kusikia kuhusu kikokotoo.
Ehe, mambo ya kikokotoo.
Kikokotoo nayo ilikuwa vuta nikuvute. Unajua kikokotoo zile 70% zilikuwa kule, alafu 30 zikawa huku kwa watu.
Ndio. Ehe. Ehe.
Sasa jana kikokotoo nacho watu walikuwa wanasubiri taarifa hiyo kwa hamu.
Mhm.
Kikokotoo inakuwaje?
Ndio. Ehe, kikokotoo.
Kwamba mpaka tunapostaafu hapo tunapewa ila nusu. Watu wengine wakataka wapewe fungu zima, unapostaafu unapewa 70% za mitipula yako.
Inakuwaje? Mhm. Ta mia zote.
100%. Yaani watu wakataka kupata 100% kwamba ukistaafu basi 100% za mitipula hiyo hapo.
Ehe.
Watu wakataka hivyo.
Ehe.
Kwa hivyo mambo ya kikokotoo jana nao ilikuwa taarifa njema pale, wakaambiwa swala la kikokotoo liko mezani linashughulikiwa, ile jambo litakuwa vizuri, mambo yatakuwa bomba kweli kweli hapa.
Ehe. Mhm. Ndio. Sawa sawa. Kilio kimesikika. Ehe.
Zile 30% zitapanda. Unajua sasa hivi bwana 30% kwako, 70 kule.
Zitaongezeka. Eh. Ehe, ndio. Mhm.
70 kule, 30 ndio zinakuja kwako.
Ehe. Mhm.
Sasa mpaka wewe ukistaafu huko. Sasa watu wasema hiki kama vile kero, hebu iwekwe sawa hii.
Ndio.
Hata ikiwezekana tukistaafu tupewe zote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo serikali imesema nalifanyia mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Inalifanyia kazi.
Yes, mambo yanaendelea kuwa mazuri kabisa.
Mhm. Mm.
30% hizi zinaongezeka, zinaongezeka, zinaongezeka.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo watu watapata mipesa yao kama ilivyo ada.
Mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Kwa hivyo mambo ya jana kimsingi yalikuwa kama hayo matatu makubwa ambayo yalikuwa yamezungumzwa pale, jambo la mishahara, lakini hilo la uzazi, likizo ya uzazi pamoja na hili la kikokotu.
Ehe, makubwa mazuri. Ndio. Uzazi. Mhm. Ndio.
Hayo ndio mambo yaliyojiri siku ya jana.
Kikokotoo. Yeah, yalikuwa mazuri sana siku ya jana, lakini tukielekea kwenye burudani siku ya jana bwana, mtazamaji wa Gen Power TV, jana kama ulikuwa unaangalia mbashara kabisa kule Arusha Mei Mosi, upande wa burudani tuliwaona wale wanaoitwa wadudu. Mtazamaji anaweza akajatuelewa siku ya jana au tukitamka pa wadudu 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 wadudu, basi jana walionekana pale wadudu.
Wadudu nieleze kidogo kwa ufupi.
Eh. Ndio.
Wadudu ni vijana ambao wapo pale Arusha, vijana ambao kimsingi wanaogopwa pia kwa namna moja ama nyingine na wakazi wa Arusha pale, vijana ambao kwa picha hivi unaweza kuonekana ni wahuni kweli kweli.
Mm. Ndio. Mhm. Ehe. Eh. Mhm. Kabisa.
Yaani kwa picha hivi kuwatazama ni wahuni kweli kweli, mavazi, namna ambavyo physical appearance kwa ujumla wake ukiwatazama, yes, muonekano unasema hawa mbona wahuni sana.
Eh. Mhm. Unaogopa. Mhm. Muonekano wao. Mm.
Unajua Arusha kule, nchi ya Arusha, Arachuga.
Ehe, Geneva wenyewe wanakuita. Ehe.
Wanaita nchi ya Arusha, Arachuga.
Ehe. Ndio.
Sasa ukiwatazama wale watu unaweza kusema hawa watu kama wahuni hivi mbona haya.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo hata wakazi wa Arusha kule kuna baadhi ya wakazi wanawaogopa kweli kweli.
Ndio. Sana.
Sasa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa pale, yes, akasema naanza na hawa hawa ambao wanaogopwa, ambao hawa sasa nikiwashika hawa nikiwanyoosha hivi watakuwa bomba kweli kweli.
Mheshimiwa. Mhm. Ndio. Ehe. Eh. Walipewa kipaumbele.
Basi wakawapa kipaumbele, wakakutana naye pale kabla ya Mei Mosi, wakayajenga.
Mhm. Ndio. Ehe.
Kwa hivyo siku wakawa na wahamasishaji, mabalozi, wakaambia bana, nyinyi piteni huko mwanze kuhamasisha.
Mhm. Kabisa mabalozi, watu wajae uwanjani.
Na ndicho kilichofanyika.
Mhm.
Basi wakafanya hayo, na siku ya jana sasa walikuwepo pale na wao kama waalikwa kwenye ile show, wakaalikwa pale na wao walikuwepo.
Mm. Kabisa. Ehe.
Basi wakatambulishwa wadudu wapite mbele.
Eh. Ehe, wanapita wadudu na staili zao na vile viatu vyao kama kawaida.
Basi wakapita kwa namna hiyo, na yule kijamaa yule jamaa Kemoro,
Kijamaa alibebwa bwana kwanza, mwanzoni aliwekwa hapa juu begani. Baadaye akashushwa.
kijamaa yule bwana anaongoza jahazi, ndio unajua mambo fulani, sisi ni wadudu, sisi ni wadudu wenyewe original.
Mhm. Kabisa. Ehe. Ehe. Alafu kingine Nilichokifurahi zaidi kwa yani jinsi gani serikali yetu ya Tanzania inavyotupenda sisi wananchi wake.
Mm. Mm. Mm.
Wakati wadudu wanapita pale, kumbuka kawaida mkipita, mkifika pale kwa waheshimiwa walipokaa pale waheshimiwa, lazima mnawageukia, mnawasalimia pale.
Mm. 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 Ndiyo mnawasalimu. Mm.
Lakini na wadudu wenyewe walifika pale wakawageukia waheshimiwa namna hii, na waheshimiwa walisimama na wenyewe wakawasalimia wadudu.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni kitu kizuri sana mi kile kitu nilikipenda.
Yaani sisi watu wa nani tunasema, sisi watu wa Jamhuri ya Muungano tunasema itifaki ilizingatiwa.
Ehe. Yes, kabisa.
Itifaki ilizingatiwa.
Yes, nilifurahi sana sana.
Sawa sawa. Mm, mm,
Japokuwa staili ya wadudu walivyotoka pale kuna muda walikuwa wanacheza, kuna mmoja bwana Mnete kama ulimuona alikuwa na ile kutoka hip hop, wanaita nini?
mm, mm. Eh, ngumu kumesa, kubumkuba.
Hip hop, eh? Lakini wakawa wanazunguka namna hii yani. Afu miguu yao wananyanyua namna hii yani.
Jana mambo yalikuwa ni mengi, burudani ilikuwa ya kutosha. Pia alikuwa Dogo Janja pale.
Kabisa.
Dogo Janja anatokea, unajua anatokea Arusha eh.
Dogo Janja alikuwepo.
Kwa hivyo naye alikuwepo pale, alipiga show safi kabisa pale, mambo akawa mukide kweli kweli.
Mhm. Mhm. Kabisa. Yes, na sekta mbalimbali za ofisi za wafanyakazi zilipita pale na uniform zao.
Mm. Mm.
TBC wenzetu walipita, walituwakilisha pale na wengine walipita, lakini na sekta ya utalii nilifurahi sana mambo ya Royal Tour na wenyewe walipita na zile uniform zao zile zile za kaki walipita pale, afu mbele bwana Mnete wakamtanguliza mzungu.
Mm. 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 Mambo ya kaki kaki. Mm. Mambo ya mtalii.
Yaani mambo yalikuwa ni moto eh.
Ndio mtalii.
Mzungu alikuwa anatangulia mbele pale kuonesha kwamba Tanzania tuko pamoja, lakini kwenye sekta hii ya utalii na sisi tuko pamoja kutembelea nchi yetu.
Mm. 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 Kingine kilichojiri siku ya jana bana, watu walipewa mishekeli jana bwana, zawadi zilitoka, watu walipokea milioni 12, milioni 10, 11, mwenye kupokea mifuko ya saruji 70.
Eh, ehe. Yes, zawadi eh. Ehe. Wacha we, ehe.
Kuna mtu pale amepokea tani ngapi?
Mhm.
Tani 70, sijui kama iko tani 10 na mifuko ya simenti saruji.
Ehe. Eh.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba wafanyakazi yani serikali inawajali wafanyakazi.
Ndio. Ehe. Ni watu muhimu sana.
Kwa hivyo jana watu walipata zawadi za pesa, walipewa pale vyeti vile vya pesa, wakaenda kuchukua pesa huko.
Mm. Kabisa. Ehe. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo mambo akawa burudani, niliyafurahi nikasema wow, wow.
Eh. Yes, hiyo yote inatupa motisha kwamba tufanye kazi kwa bidii.
Motisha. Ilitolewa motisha pale kwa wafanyakazi kupata ile zawadi za pesa, lakini wengine wakapata hizo zawadi za mifuko ya saruji namna hiyo.
Ehe. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo mambo yalikuwa matamu, matamu sana, matamu sana.
Sana, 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 sana.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya jana Mei Mosi, mtazamaji, tukasema tupite nayo kwa mtindo huo ili tuweze kukudadavulia kidogo kwa wewe ambaye jana haukupata fursa ya kutazama hata television ama haukupata fursa ya kutambua jana kilijiri nini.
Ndio. Ehe. Mhm. Ndio.
Basi sisi tukasema tukuletee mtazamaji moja kwa moja mambo yaliyokuwa yamejiri siku ya jana.
Ehe. Kabisa.
Hayo ndio mambo ya Mei Mosi, mambo bomba kwelikweli, mambo mazuri kwelikweli, mambo mukide kweli kweli.
Mhm. Mambo mazuri. Mhm.
Siku ya jana Janovela Makarebe, kipindi cha asili yetu kilibamba kwelikweli.
Kweli kweli. Mhm. Mhm. Jana niliona mambo mazuri kabisa, mambo ya kina Kingwendu yale, kuna yule dada yetu Siza pale Segere, na Mnete jana ukatoka kimsulisuli ule, yani ulipendeza kweli kweli.
Ya mambo ya jana Janovela Makalebe.
Hongera sana kwa kipindi kizuri, hongera sana.
Asante bwana, asante bwana. Mambo ya jana bwana, tulizungumza kuhusu Wazaramo.
Ehe.
Hatari Janovela, nilipata simu mpaka simu ikastaki, simu ikakwama, yani simu iliganda, ilijaa, simu zilikuwa zinaingia mpaka nikasema haijawahi kutokea.
Ikaganda. Ehe.
Haijawahi kutokea.
Wacha we. Eh.
Kipindi cha asili yetu jana kilibamba, hatari sana.
Ehe.
Kinabamba siku zote, lakini jana ilikuwa too much.
Jana ilikuwa ni moto.
Too much, ilikuwa moto sana.
Ehe. Ehe.
Message za kutosha, message za kushanda.
Eh.
Sasa nikualike pia usikose marudio yake siku ya kesho.
Ehe. Mm. Kesho ni marudio.
Kipindi kile cha jana, kesho Ijumaa saa 7 za mchana mpaka saa 9 pale, kutakuwa na marudio ya kipindi cha jana.
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kaa tayari kushuhudia hayo mambo ya kipindi cha jana cha asili yetu.
Ndio. Mhm.
Utaniambia ninachokuambia hapa, utapata kukifahamu kesho. Leo mtazamaji, unaweza kuungana nasi moja kwa moja hapa mubashara huko ulipo, kuungana na sisi moja kwa moja kupitia nambari za simu hizi ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako.
Ndio. Yes. Mm. Ndio.
Tuambie unatokea wapi, unaitwa nani, tuachie ujumbe hapo, umeamkaje huko kwenu na siku yako ya jana Mei Mosi ilikuwaje, nini ulijifunza katika ile siku ya jana?
Mhm. Ilikuwaje? Ehe.
Na haya yote tuliokuelewesha hapa, tuliokujuza hapa, umepata nini mtazamaji kwa haya tuliokuambia?
Ndio. Mhm. Yes.
Tuma message yako, tuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari za simu 0679 52 53 46.
Mhm. Mhm.
Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, na tukirejea sasa moja kwa moja tutaanza kukurambisha karata za magazeti.
Tunarejea za magazeti.
Asante kwa kutuchagua.
Habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia, kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana. Nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea awajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Your story is changing today. Your story is changing today.
Story yako inabadilika leo.
Your story is changing today.
Story yako inabadilika leo.
I'm changing your story.
Amen.
Let my God change your story.
Amen.
Let my God change your story.
Amen.
Let my God who I serve change your story. Receive the power. Receive the power. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. The power of Holy Ghost. The power of Holy Ghost.
There's a power. There's a power of Holy Ghost. Power of Holy Ghost. The power of Holy Ghost. Jehovah Jireh. God of liver. Liver. Power of Holy Ghost. Snake. We nyoka. Go. Who are you?
Uwe nani?
Who are you?
Uwe nani?
Go. Nenda. Nenda. Kaburini. Go. In the mighty name of Jesus. There's a power of Jesus. There's a power of Holy Ghost. There's a Receive the power. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. The power of Holy Ghost. The power of Holy Ghost. The power. Receive this power. The power that is Jesus in the world. Inua maisha yako leo. You are story changing. You are story changing. You are story. Die. Die. Hey. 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 I'm anointed by the power of Holy Ghost to deliver the captivity from the darkness. The power of our darkness. Receive the power of Holy Ghost.
Hodi hodi mwana kwetu, kutana na Mnete The Son katika kipindi cha Asili Yetu. Asili Yetu, vya kale ni dhahabu.
Chini niwaambie, maisha ya sasa ni magumu, tofauti na ya zamani.
Pia utajifunza tamaduni, mila na desturi, zikiwemo vyakula vya asili, mavazi pamoja na uwindaji, bila kusahau mtindo wa maisha, ngoma za kikabila. Kipindi hiki kitakuwa mubashara kila Jumatano kuanzia saa 7 kamili za mchana hadi saa 9 alasiri, na marudio ni siku ya Ijumaa saa 7 mchana hadi saa 9 alasiri. Ni hapa hapa JN Power TV. Hakika vya kale ni dhahabu, usikose.
Gilbert Walker, natazama JN Power TV, sisi ni ndoto yako.
My name is Navi, nasoma New Generation. Tunatazama JN Power TV.
Mimi naitwa Sasha, unatazama JN Power TV.
Kwa majina naitwa Yedidia, natazama JN Power TV.
Mimi naitwa Emima, unatazama JN Power TV. Unatazama JN Power TV. Sisi ni ndoto yako, usikose.
Kwa Habari na matukio ya kila siku. Karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
JN Power TV, hakika sisi ni ndoto yako.
Ni ndoto yako.
In the morning.
In the morning.
In the morning.
Umeshakula?
In the morning. Umeshakula in the morning. Umeshakula. Nimeshakula. Hakika nimeshakunywa chai, nimeshapata gahawa.
Ninakugunia, ninajaribu kufanya ili Mnete umeshakula au wewe nani yako ile breakfast yako ya kawaida kawaida.
Tayari nimeshapata kitu cha kofia. Nimeshapata kitu cha kofia. Kitu cha kofia, mambo mazuri kwa kweli.
Basi mambo ni mazuri kweli kweli.
Sasa mtazamaji, tumerejea tena.
Ndio.
Sasa moja kwa moja tunakwenda katika segment yetu ya kwanza ya lamba karata za magazeti.
Mhm. Za magazeti. Mhm.
Mwanzoni hapo tulipofungua kipindi tulikuwa tunachagiza chagiza mambo yale.
Ndio. Mambo mazuri kabisa ya Mei Mosi jana.
Sasa bila kupoteza wakati, sasa bila kupoteza muda, tayari mikononi mwetu tuna magazeti.
Eh. Yameshafika kama kawaida. Yes, mengi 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 sana.
Magazeti kede wa kede, tunayo hapa hapa. Sasa nina gazeti la Mwananchi Tanzania, nina gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania, na magazeti mengi kwelikweli ambayo yametufikia kede wa kede, ambayo yametufikia mezani kwetu mtazamaji.
Mhm. Ndio. Tanzania. Kede wa kede. Kede wa kede. Mambo mazuri, ehe.
Sasa gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa mbele ndio yale mambo yetu ya jana Mei Mosi.
Ndio. Mhm. Ehe. Yamesheni.
Unaambiwa nyongeza mshahara kikokotoo bado bado.
Ndio. Mhm. Ehe.
Unaona hapo, nyongeza mshahara kikokotoo bado bado.
Ehe. Mm.
Sasa hapa kuna wafanyakazi hao, unawaona hapo siku ya jana wamepiga uniform zao hapo wakiwa wamesheheni, wamependeza kwelikweli, siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani, siku ya jana.
Bado bado. Mhm. Mm. Safi. Mm. Mhm.
Sasa unaambiwa hapa nyongeza mshahara kikokotoo bado bado.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa nanukuu hapa,
Ndio.
tunawategemea wataalamu wetu watushauri kuhusu suala hili la uhimilivu na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hakuna mtu angependa kuona watu waliotumikia nchi hii wanaathirika kwa kukosa kiinua mgongo ama stahiki zao au pensheni zao.
Mhm. Ndio.
Ndio mambo ya kikukutu haya.
Haya sasa. Kikukutu.
Kikukutu, kikukutu kinachokokotoa mambo ya kiinua mgongo, mambo ya stahiki zetu pale tutakapo staafu.
Kikuku, ehe. Mhm. Ndio. Ehe. Safi sana.
Zile asilimia bwana, zile asilimia bwana, unajua unapofanya kazi unakatwa asilimia fulani zile.
Eh. Ndio, ehe.
Sasa unapostaafu sasa kile kiinua mgongo tunakihitaji jamani.
Mm. Mm.
Sasa mwanzo tulikuwa tunakula bata, sasa tunakihitaji tujenge nyumba, tushastaafu.
Safi sana. Ehe.
Tunakumbuka kujenga. Sasa tufanye biashara, tushastaafu.
Eh.
Sasa mambo ya kikokotoo, mambo ya stahiki zetu, kwa hivyo pensheni zetu, mambo kidogo bado bado.
Ndio. Mhm. Eh, ndio. Mhm.
Ndivyo ilivyoandikwa hapa katika gazeti la Mwananchi Tanzania.
Bado bado. Ehe.
Lakini huku unaambiwa kuna habari picha hapo, watu kibao, wafanyakazi kibao wakiwa wanasherehekea, ambapo hapo unaambiwa wafanyakazi wakiimba na kushangilia wakati wa kuingia kwa maandamano kwenye uwanja wa Sheikh Abeid, Sheikh Amri Abeid, Sheikh Amri Abeid, yaliyofanyika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani jijini Arusha siku ya jana.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hapo pata undani wa taarifa hii, imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wake wa 5, yale yale kama ya jana.
Haya, jana hiyo. Mhm. Yes. Eh. Hey, unasoma tu pale.
Kurasa zima la 4 lile, ukurasa wa 4 wote na ukurasa wa 5 umeandika hayo kuhusu mambo ya jana, nyongeza mshahara hapa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Tuliyasema hayo mambo siku ya jana.
Mhm.
Dr.
Mhm.
Philip Mpango alihutubia pale kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisoma ile hutuba tunaita
Mm. Ndio. Ehe. Mambo mazuri yalisoma pale.
yale mambo ambayo mama alikuwa ameandaa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo Philip Mpango alimwakilisha rais siku ya jana pale.
Ndio. Mhm. Mama, ndio.
Kwa hivyo pale akanena vema kweli kweli.
Mhm.
Haya, tukiachana habari hiyo, kuna habari inayosema Thamani ziara ya Rais Samia nchini Uturuki.
Ndio. Mhm.
Thamani ziara ya Rais Samia nchini Uturuki, thamani yake.
Uchini Uturuki. Haya sasa.
Unajua mambo ya kidiplomasia ya uchumi, mambo ya kidiplomasia ya uchumi ndio kila kitu katika kila taifa.
Ehe.
Diplomasia ya uchumi ni mambo ya nguzo ya kimaendeleo katika nchi husika.
Ya uchumi. Mm. Mhm.
Kwa hivyo haya mambo yote haya ni kutengeneza diplomasia ya uchumi ikae sawasawa, ili nchi husika basi iwe katika viwango vingine.
Kabisa. Mhm. Ya uchumi. Mhm.
Haya, mambo
Kabisa. Mm. Mm.
mukide kabisa hayo, mambo ya viwango vingine.
Basi sawa. Viwango vingine.
Haya mambo hayo, pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania, thamani ziara ya Rais Samia nchini Uturuki, ukurasa wa 12 wa gazeti hili utapata kujua mengi zaidi uthamani wa hizi safari, ziara mbalimbali ambazo rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyokwenda huko nchi za wenzetu huko basi tunapata mirejesho namna hii, tunapata kudumisha ile diplomasia ya uchumi bwana na maendeleo ya nchi kwa ujumla wake.
Ehe. Ndiyo. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndiyo. Mm. Kabisa. Mhm. Ya uchumi.
Haya, pata nakala yako katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 12 utajua mengi zaidi.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mm. Zaidi.
Lakini pia kuna habari nyingine usema hapa bwana Mpina, Waziri Mpina huyu anasema sijaenda.
Mhm. Mm.
Sikia Mpina hapa anasemaje?
Ehe.
Mpina mbunge huyu bwana Mpina anasema sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri.
Mm. Mm. Mhm. Haya sasa.
Mpina anasema sijaenda bungeni kucheza disco na mawaziri.
Mm. Hajaenda kucheza.
Disco na mawaziri, kaenda kufanya kazi, kaenda kufanya kazi, kaenda kupiga kazi.
Mhm. Yeye kaenda kupiga kazi yani ile mambo ya
Bwana Mpina huwa na madini.
Naje. Eh.
Mpina ukimsikiliza kwenye hoja zake huwa anatemaga cheche, ana madini.
Anaenda ile wanasema ngazi kwa ngazi, point to point.
Bwana Mpina bwana.
Mhm.
Bwana Mpina bwana anapenda kupiga kile kitu cha OB. Unajua OB?
We, tuambie.
Kupiga kitu cha OB anasema outside broadcasting.
Mm. Ehe.
Anatoka bungeni anakuja sasa nje anaongea sasa na wanahabari.
Ehe.
Anaongea sasa pale anakwambia alichokizungumza ndani.
Kile alichokinani kule bungeni.
Akija pale kwenye OB outside broadcasting ndio anaanza kutema cheche.
Mhm. Mm. Mhm.
Wewe nilitazama moja ya mambo yake nikasema we, huyu Mpina hatari.
Safi sana. Safi sana. Ehe.
Anatema cheche kweli kweli, anamwaga ung'enge, anamwaga cheche.
Mm. Ehe.
Haya, pata nakala yako katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wa pili, utapata kujua mambo mengi kweli kweli kuhusiana na huyo bunge Mpina bwana.
Wacha we. Mhm. Ndiyo. Mm.
Anasema sijaenda kucheza bungeni disco na mawaziri.
Ndiyo. Mm.
Bwana Mpina huyo mambo mukide kweli kweli.
Mhm. Ndiyo.
Haya, kuna habari nyingine usema Zanzibari yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi.
Mhm. Haya sasa nauli.
Hivi ile system ya walimu kupanda bure bado ipo au imeshakufa?
Ile kwa kweli sijaifuatilia.
Walimu kupanda bure.
Sidhani.
Unajua walimu walipewa hadi vile vitambulisho
Kwamba kwenye daladala hizi wakiingia wao wanaonyesha tu ile.
kwamba chen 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 wao wakiingia I am a teacher, mimi mwalimu, kwa hivyo napanda bure.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa sijui kama bado inaendelea ile, lakini walimu wengine walikuwa wanaona aibu bwana 500 600 500 600, anaona aibu yani kuonesha kile kitambulisho mimi mwalimu na nini, kwani 600 kitu gani?
Itabidi tulifuatilie. Yeye anatulia. Ehe. 600 kitu gani?
500 kitu gani? Wakawa wanatoa nauli. Sasa sijui kama ile system bado inaendelea, bado ya walimu inaendelea.
Kabisa. Mhm.
Wataalamu huko mtatujuza kama bado inaendelea ile system ama imekufa.
Ndiyo. Mhm. Tutalifuatilia pia.
Mwalimu Matata tuambie huko unalipa nauli ama bado unatumia ile kitambulisho kile?
Au la. Ehe.
Tujuzane bwana, tujuzane. Sasa hapo unaambiwa Zanzibari huko, Zanzibar yatenga shilingi bilioni 34 nauli kwa wafanyakazi.
Ehe. Mhm.
Mambo ya Unguja huko unaambiwa
Mhm. Mm.
shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUS imesema limewasilisha changamoto 8 mbele ya Rais wa Zanzibar Dr.
Ndiyo. Mhm.
Hussein Mwinyi likiomba dash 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 dash.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Deshi.
Zanzibari huko mambo nayo yalikuwa moto siku ya jana Mei Mosi.
Na wenyewe wamefanya vitu vyema kabisa pale. Mhm.
Sasa huko watu wametaka mambo yakae mazuri. Sasa hapa Zanzibar yatenga hizo bilioni 34 wafanyakazi wapate nauli.
Mhm. Kwa ajili ya nauli tu.
Sasa sijui utapewa mkononi Ama itakuwaje?
Mhm. Ama la.
Mimi sifahamu. Pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa 11, utapata kujua mengi kweli kweli.
Safi sana. Safi sana. Mhm. Ndio.
Natamatisha katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania kwa habari inayosema Chadema yahitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja 4.
Mhm. Ndio. Mm. Haya sasa, mambo yanaendelea.
Wamehitimisha kilomita 167 za maandamano na hoja zao hizo.
Mhm. 67. Eh. 4.
Je, ni hoja gani hizo nne ambazo wamehitimisha hizo kilomita zao 167 za maandamano kwa hizo hoja nne?
Ehe. Mhm. Mm. Ndio.
Hoja nne hizo ni zipi?
Mhm. Mm.
Hoja nne hizo zinasemaje? Basi pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania, utapata kujua mengi, utapata kujua mengi, utapata kujua mambo kede wa kede katika ukurasa wake wa 7 wa gazeti hili.
Mhm. Tanzania. Mhm. Mm.
Sasa nimehitimisha kwa mtindo huo kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania, naweka pembeni gazeti hili pwa kama ifuatavyo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Naenda kukamatia gazeti la Habari Leo, gwiji Tanzania.
La habari Tanzania.
Sasa gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele kabisa katika gazeti hili wewe unasema mishahara
Mm. Mhm. Mhm. Haya sasa.
mishahara kuongezwa kivingine. Mishahara kuongezwa kivingine.
Mhm.
Sasa kuongezwa kivingine ni kwa namna gani?
Mhm.
Basi sikia hapa mtazamaji mwenye namba mwisho 95, usipige simu, tuma message nitapokea, nitaisoma message yako.
Eh, tuma message mtazamaji.
Usipige simu kwa sasa kwa sababu tuko mubashara hapa na hatujaruhusu kupiga simu.
Mhm. Mm. Ndio kabisa.
Wewe tuma message tu, nitasoma message zako.
Mhm. Ndio.
Unaambiwa mishahara kuongezwa kivingine.
Mhm.
Mishahara kuongezwa kivingine.
Ndio.
Unaambiwa TUCTA ya shukuru kuboreshwa maslahi.
Mhm.
Kile chama kinachotetea wafanyakazi bwana.
Ndio. Kide, ehe.
Maslahi ya wafanyakazi TUCTA kile inasema TUCTA ya shukuru kuboreshwa maslahi, kikokotoo mbioni kupitiwa, wanaojifungua njiti kicheko.
Ehe. Eh. Ndio. Haya sasa. Mhm.
Wewe jino mpaka la mwisho kwa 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 kwa.
Yaani
Ndio zile hoja tatu tulikuwa tunazungumza mwanzo, masuala ya maslahi ya mishahara, nyongeza mishahara, masuala ya kikokotoo na mambo ya uzazi.
zile, ehe. Mm. Ndio. Kikokotoo pia afya. Ehe. Uzazi. Mhm.
Sasa unaambiwa kikokotoo mbioni kupitiwa, wanaojifungua njiti kicheko mama, kicheko.
Mhm. Kicheko kikubwa.
Kwa, kwa, kwa.
Ni kazi hiyo.
Mambo hayo, mambo mazuri kweli kweli.
Mungu ametusikia. Mm.
Mungu amewasikia kilio chenu.
Ametusikia. Eh.
Kwa sababu likizo ya uzazi ukipata kawaida miezi mitatu, alafu ndio hivyo kama ulivyosema mtoto njiti pale lazima hajakaa vizuri, lazima mambo kidogo yaongezeke siku zile.
Ni kazi sana. Mm. Pale anakuwa bado hajakaa vizuri. Mhm. Mhm.
Sasa haya, huku na nukuu sasa, kuna nukuu hapa inayosema serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi wa namna nyingine, ikiwa ni pamoja na kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara mwaka 2023 2024 shilingi bilioni 153.9 zililipwa
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
na mwaka ujao wa fedha. Serikali inatenga shilingi bilioni 150.87 kwa ajili hiyo.
Mhm. Mm. Haya sasa.
Kwa hivyo hivi karibuni tumeambiwa mama atanena jambo.
Mhm. Ataongea kitu.
Mama atanena jambo hivi karibuni kuhusu mambo ya mishahara.
Ataongea kitu.
Sasa hapa kwenye habari picha pia unaona hapo hao wafanyakazi siku ya jana wakiwa hapo katika maeneo ya uwanja ule wa Amri Abeid kule nani Arusha pale, mambo uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale mkoani Arusha, mambo yalikuwa moto kwelikweli.
Mhm. Mhm. Mm. Arusha. Mhm. Mm.
Ambapo unaambiwa walimu wakipita kwa maandamano mbele ya makamu wa rais Dr.
Kabisa. Mhm.
Philip Mpango kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyofanyika
Ndio. Mhm. Mm.
kimataifa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha siku ya jana.
Mhm.
Mambo mukide, mambo mbomba kwelikweli.
Ndio. Mhm.
Ilikuwaje? Mambo kama hayo tumekujuza, mambo maslahi ya mishahara, kikokotoo Na mambo ya uzazi kupata likizo, watu wanaojifungua watoto njiti.
Haya sasa. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Mambo hayo siku ya jana ni bam bam kweli kweli.
Siku ya jana ilikuwa mazuri sana. Mhm.
Haya, pata nakala yako kwenye gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa pili, utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm.
Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema JKT kujenga viwanda kuchakata mazao.
Mhm. JKT yo.
Jeshi la Kulinda Taifa JKT linazalisha vijana wengi pale, wazalishaji hawa.
Eh, tunawapongeza. Ehe. Eh,
JKT linafundisha vijana kuwa wajasiriamali.
safi sana.
Kwa hivyo sasa hapa unaambiwa JKT kujenga viwanda kuchakata mazao.
Eh, ehe. Safi sana.
Taarifa njema kwelikweli hii, taarifa njema kwelikweli ya kimaendeleo.
Kitu kizuri kabisa eh. Mhm. Mm.
Sasa pata nakala yako kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa 3, utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm. Tanzania. Mhm. Kweli kweli.
Kuna habari inayosema kigoda cha Karume kuzinduliwa mwezi ujao.
Mhm. Kigoda.
Kigoda cha Karume, Abeid Amani Karume, muasisi huyu akiwa pamoja na mzee wetu Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, na mzee huyu Abeid Amani Karume hayati.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ndio. Ehe. Kambarage Nyerere. Ehe. Mhm. Mm.
Sasa kigoda chake kuzinduliwa mwezi ujao, mwezi wa 6 kitazinduliwa kigoda.
Ndio. Mm. Basi tunasubiri kigoda.
Unakijua kigoda?
Kigoda nakijua.
Kigoda.
Eh.
Sasa hapo ukitaka kujua mambo ya undani zaidi ya kigoda cha Karume kuzinduliwa mwezi ujao, pata nakala yako bwana katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 4.
Eh. Eh. Ehe. Nimekumbuka nimekumbuka jana Mnete wakati unasema yale ule uchumi wa buluu. Nikafikiri vile buluu. Sasa kigoda hapa na yenyewe tuna kigoda kile au kigoda gani?
Buluu. Kigoda. Sasa unataka kujua hayo yote, nisikudadavulia nikakuchukulia utamu wa gazeti hili, wewe nunua gazeti la Habari Leo utapata kujua mengi kweli kweli.
Ehe. Eh. Kweli kweli.
Haya.
Mm. Mhm.
Haya.
Vipi tena?
SMZ kuanza kulipa 50,000 za nauli.
Mm. Haya sasa.
Mambo ya Zanzibar kule.
50 50.
Dr. Mwinyi atangaza neema mafao, asifu ongezeko la ajira.
Mhm. Mhm.
Haya, mambo ya Zanzibar huko, wewe nunua gazeti tu.
Mhm.
Katika gazeti la Habari Leo utapata kujua mengi kwenye ukurasa wa pili wa mambo ya Zanzibar huko, mambo ya Zanzibar kulipa 50,000 za nauli.
Mhm. Mambo ya Zanzibar ni mazuri sana.
50,000 50.
50 50 nauli.
Sasa zinalipwa vipi hizi?
Ehe.
Wewe nunua gazeti bwana, pata gazeti la Habari Leo utajua yote hayo.
Ehe, safi sana.
Kuna habari nyingine inayosema Masauni ahidi amani, utulivu, kupiga kura.
Mm. Mhm. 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 Tunaelekea ile 2025.
Mambo ya mzee Masauni, watu hawa mambo ya usalama zaidi. Sasa unaambiwa Masauni ahidi amani, utulivu, kupiga kura.
Mhm. Kura. Mhm.
Sasa tunaelekea kwenye chaguzi mwaka huu.
Chaguzi tumebakiwa na miezi kidogo tu hapa.
Kuna chaguzi hizi miezi kadhaa tu kwenye chaguzi hizi za mwanzoni, serikali za mtaa huku, chaguzi za mwanzoni mwanzoni huku mwaka huu.
Mhm. Za mitaa. Ehe, eh.
Kwa hivyo watu huko wanatarajia mambo yakae vizuri. Kwa hivyo amani inasisitizwa pale na utulivu wa hali ya juu inasisitizwa uwepo pale, ili mambo yawe mukide, mambo yawe vede kweli kweli, huku mwakani pale tukitarajia sasa ile ya uchaguzi mkuu 2025, mambo yatakuwa moto mwakani pale ya Jenovela Mwakalebe.
Mhm. Ndio. Pia. Mhm. Mhm. Kweli kweli. Mhm. Mwakani. Sawa sawa. Mhm. Mhm.
Nchi hii bwana, mambo yake ni mukide, kwa hivyo tunatarajia mambo yakae bomba.
Sawa sawa.
Haya, kuna habari nyingine inayosema watumishi matatani tumbaku ya magendo.
Ehe. Mm. Haya sasa.
Huku tumekatazwa mambo ya hadharani, basi na huku tena unaambiwa watumishi matatani tumbaku ya magendo.
Ya hadharani, alafu wengine tena. Ehe, kumekucha. Mm.
Sasa tumbaku ya magendo imekuwa vipi?
Mhm. Mm.
Kwani imekuwa kuwaje? Basi pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa 20 utapata kujua mengi zaidi.
Mm. Ndio. Tanzania. Mhm. Mm.
Kuna habari nyingine inayosema wabunge wataka utafiti zaidi madini.
Ndio.
Wabunge wataka utafiti zaidi madini.
Mhm. Mhm.
Wataka huko mambo ya utafiti kwenye mambo ya madini huko. Juu tuna madini mengi Jenovela Mwakalebe.
Mhm. Ndio, ndio. Mm.
Madini ambayo ya kipekee yanayopatikana Tanzania pekee duniani kote ni madini gani?
Mhm. Mhm. Tanzanite.
Tanzanite. Sasa unasema mambo hayo tufanyie uchunguzi.
Ehe. Mhm.
Sasa hapa unaambiwa wabunge wataka utafiti zaidi. Inawezekana tuna madini mengi hapa zaidi ya Tanzanite mengi kede wa kede huko.
Ndio, ndio. Ndio yapo. Ehe.
Kwa hivyo tuzidi kufanya uchunguzi huko ndani.
Ehe. Kabisa. Mhm.
Haya, tukiachana habari hiyo, pata nakala yako katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 5, utapata kujua mengi zaidi mambo ya utafiti wa madini huko.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa natamatisha
Tisha.
Tisha kama ifuatavyo kwenye gazeti la Habari Leo.
Mhm. Ndio.
Hapa kuna habari inayosema serikali
Mhm. Serikali. Mhm. Ehe. Ehe.
serikali yavuna bilioni 426 masoko ya madini.
Mhm. Mhm. Haya sasa.
Serikali yavuna bilioni 400 shillings hizi 426 shillings masoko ya madini.
26. Mhm. Madini.
Nahitimisha kwa namna hiyo. Mambo ya mipesa hayo, serikali imevuna mipesa bilioni 426, sio mchezo.
Mhm. Ehe. Ni kitu kizuri sana na tunawapa hongera serikali yetu.
Yeah. Hey, nimehitimisha kwa upande wangu katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, naweka pembeni.
Mhm. Mhm.
Sasa moja kwa moja kijiti kwako Genovela Mwakalebe.
Sawa sawa, asante sana Mnete The Son, hongera sana kwa kudadavua vizuri kabisa magazeti ya leo. Mtazamaji wa JN Power TV, tunaendelea kukushukuru sana wewe ambaye umeshaketi hapo na ndo kama unafungulia tunaita chaneli. Kama ndo unafungulia kipindi hewani ni Coffee Table na segment ambayo tuko nayo ni ile ramba karata za magazeti. Basi kwa siku ya leo mimi upande wangu magazeti ambayo yametufikia hapa mezani nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sambamba kabisa na Uhuru Ukweli Daima, daima daima daima. Kwa kuanza kabisa na habari ambayo imepewa uzito juu kabisa kwenye ukurasa wa mbele tunaita front page. Habari hii ni habari ambayo leo magazeti yote, yani yote leo imesheheni kweli kweli.
Habari ya mjini.
Inahusiana na ile tarehe 1 Mei Mosi, nuru mpya kikokotoo, nyongeza ya mshahara. Ni habari kubwa kabisa. Inasema mpango asema serikali imesikia, SMZ yaahidi kutatua kero za wafanyakazi kwa wakati. Sasa mambo ni mazuri. Habarini ukurasa wa 2 na wa 4 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine hapa inasema wanaojifungua watoto njiti kuongezewa likizo. Tulidadavua hapa na Mnete The Son tukasema mambo yanakuwa mazuri kabisa wale wenye watoto wa miezi 7. Mnajua njiti miezi 7 Mnete? Miezi 7 mtoto anajifungua. Basi likizo inaongezeka. Habarini ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine hapa inasema afya ya akili tishio vijana watoto Zanzibar.
Do.
Afya ya akili.
Unavyosema hivyo namkumbuka CAG Bwana Charles Kichere alisema mitipula iongezwe kule kwenye mambo ya afya ya akili.
Ehe. Kichere. Ehe.
Ni pesa.
Mipesa iongezeke huko kwenye mfuko ule.
Mkaguzi na mdhibiti wa fedha za serikali.
Ehe. Mhm.
Huyu Bwana Charles Kichere alisema hayo, CAG huyu, katika ile ripoti yake.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Kabisa. Mhm.
Akasema bwana we, katika sehemu ambayo inatakiwa iangaliwe kwa jicho la tatu, ikiwemo kwenye mambo ya afya, kwenye kipengele cha afya ya akili, mipesa iongezwe huko.
Ehe, ni kipengele hiki. Mhm. Afya ya akili. Kabisa. Mhm. Basi tishio afya ya akili vijana watoto Zanzibar. Kule habarini kurasa 17 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine hapa inasema wananchi watolewa hofu uchaguzi serikali za mitaa. Wananchi watolewa hofu uchaguzi serikali za mitaa. Habarini ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mambo yanakaribia. Kumbuka serikali za mitaa ni mwaka huu. Ni mwaka huu. Tulichagiza na Mnete hapa mtazamaji, tukasema zile odi odi zile sukari, vitenge za usiku hizo, sijui nini na nini, tuwe nazo makini kabisa kabisa.
Za usiku tena, za usiku. Ukilazimishwa basi chukua, akifika kesho akili kumkichwa.
Kumkichwa. Basi kuna habari nyingine pia inasema bei ya mafuta ya petroli ya paa, dizeli ya shuka. Ehe, bei ya mafuta petroli ya paa, dizeli ya shuka. Habarini ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Museveni ampigia debe mtoto wake, asema ana nia ya kuboresha jeshi.
Yoweri Museveni, rais wa Genovela Mwakalebe, ulisemaga mimi mzee wa kuandika nini?
Kule Uganda. Uganda. Makala.
Niliandika makala moja kumuhusu Museveni, rais asiyekoma.
Ehe. Ndio.
Kabisa, maana ni kipindi muda mrefu sana eti.
Sawa, Yoweri Museveni ameiongoza Uganda miaka kede wa kede.
Ehe. Kede wa kede mpaka leo hii.
Kede wa kede, rais asiyekoma.
Wa kede. Yani.
Iliandika hivyo bonge la makala kurasa nzima.
Ehe.
Basi unaambiwa Novela ilikuwa ni mambo ya kidiplomasia ya siasa.
Ndio.
Bwana Museveni kamweka mwanaye kama nani?
Kiongozi wa jeshi pale.
Mkuu wa majeshi.
Ehe.
Ndio amemweka mwanawe pale chini. Sasa mkuu wa majeshi baada ya kuwekwa pale akawa anazipiga madongo nchi jirani ikiwemo Kenya.
Ehe. Ehe. Kenya.
Akasema Kenya nitaibomoa.
Ehe, msinitanie.
Akasema Kenya nitaibomoa. Kwa baba yake akamwombea msamaha, akamwambia tulia mwanangu, tulia.
Watu hawaendi hivyo.
Tulia. Sasa anamtengeneza katika mazingira fulani awe kijiti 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 kijiti.
Kijiti tunaita kipasiwe kile. Ehe.
Sasa hapo umesoma vema.
Museveni ampigia debe mtoto wake, asema ana nia njema ya kuboresha jeshi.
Ndio hiyo inaitwa kupigia debe chapuo.
Ehe.
Kupiga debe.
Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikihitimisha na habari picha hapa, habari picha inasema wafanyakazi wa taasisi ya UTT AMIC wakiandamana na bango lenye ujumbe mbalimbali wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Kumbuka ilikuwa ni Mei Mosi, ni international hii dunia nzima, lakini kwa sisi Tanzania kitaifa ikafanyika Arusha, lakini mikoani kila mkoa pale ukafanya ikafanyika.
Kitaifa watu walifanya.
Basi hii ni habari picha ya jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa JN Power TV, hili ni gazeti la Nipashe. Neno ni lile lile, ni gazeti la leo leo.
Hakika. Hakika.
Pata nakala yako kwa undani zaidi, kuna habari nzuri sana sana. Nikikamatia na gazeti la Uhuru kweli daima, habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa kwenye kurasa mbele hii hapa inasema serikali yashusha presha watumishi. Presha imeshushwa, yani cool down.
Cool down, cool down.
Cool down. Ehe.
Shusha, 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 shusha.
Shusha, tulieni. Ehe. Mambo ya Mei Mosi haya. Habari hii unakutana nayo kurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Inasema Rais Dr. Samia aahidi viwango vya mishahara kuendelea kuhusishwa kadri hali ya uchumi itakavyoimarika. Mambo ya jana. Habari ni kurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Pia kuna habari nyingine hapa inasema mvua kubwa, upepo mkali. Tulianza mwanzo hapa.
Mambo ya kimbunga.
Habari inakutana nayo kurasa wa 7 kwenye gazeti la Uhuru kweli daima kwamba mvua hii kimbunga ni mikoa mingapi ambayo mamlaka ya hali ya hewa imesema mikoa gani? Imesema imetaja mikoa ile. Basi kwa undani zaidi pata nakala yako kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Pia kuna habari nyingine hapa inasema uchaguzi kuwa huru, demokrasia Masauni. Habari ni kurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Rais Mwinyi awapa faraja wafanyakazi. Mambo ya Zanzibar yale.
Mambo yetu. Mambo yetu ya nauli.
50,000 nyingi nzuri, raha.
Mambo ya nauli bwana. Zanzibar imetenga bwana bilioni 30 na 34 bilioni.
Basi Habari unakutana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Kuna habari nyingine hapa inasema Rais Samia atangazwa mfanyakazi bora. Bwana mama kapewa maua yake. Kapewa maua yake hapa.
Alipewa zawadi yeye.
Kapewa maua yake ya.
Alipata zawadi kwa sababu wafanyakazi walipewa zawadi. Naye akapata maua yake.
Umeona naye ametangazwa kuwa mfanyakazi bora.
Yeah.
Habari unakutana ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru ukweli daima. Pia kuna habari nyingine hapa inasema wizara kampuni za tiliana sahini makubaliano uendeshaji meli. Mambo ya wizara ya uchumi wa buluu lile.
Mambo yetu yale. Uchumi wa bluu.
Wizara ya uchumi wa buluu na uvuvi na kampuni ya Muyuni Finish Limited zimetiliana saini na makubaliano ya uendeshaji wa meli za uvuvi namba 2 na 3 ambazo zitafanya shughuli za uvuvi wa bahari kuu visiwani. Habari hii unakutana nayo ukurasa wa 10 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Kisebengo.
Kisebengo, Kisebengo.
Itabidi nicheke kidogo. Kisebengo kotini akidaiwa kusafirisha dawa za kulevya. Mkazi wa Mbezi huyu jijini Dar es Salaam, Nasibu Kisebengo amefikishwa mahakamani. Habari hii unakutana nayo ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Mambo ya madawa ya kulevya hii ni hatari sana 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 sana.
Dawa za kulevya ni hatari.
Pia kuna habari nyingine hapa nikielekea kuhitimisha. Habari nyingine hapa inasema baa zitakazokiuka masharti mtegoni.
Hey!
Baa zitakazogeuka masharti mtegoni.
Zitakazokiuka.
Kuna masharti yamewekwa pale. Mnaongeza sauti kwa nini?
Vile kuna kipimo cha sauti wanaita pale, kuna vipimo vyao SSB sijui nini, SSB sijui nini, buti sijui kati nini sauti.
Makazi ya watu. Ndio.
Sasa zile unawekewa bwana, wewe mziki wako huu upigie mwisho hii buti tatu labda SSB sijui nini tatu mbili.
Hapa.
Sasa ikaja ukazidisha Jenovela Mwakalebe, basi itakuwa kero kwa wengine na wewe kimbembe.
Ndio. Kawakero kwa wengine.
Lakini pia kufungua baa wakati wa kazi, mfano asubuhi kama saa hizi saa 1 saa 2 hizi baa iko open, watu wanakunywa urabu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Hapo sasa inakuwa shida.
Ehe.
Baa inatakiwa kufunguliwa huko jioni huko kuanzia saa 11 huko kwenda mbele.
Kasheshe. Ehe. Ehe.
Lakini ukifungua mida ya kazi saa hizi saa 2 saa 3 saa 7 ni noma.
Ndio. Ehe.
Sasa wapo mtegoni.
Mtegoni sasa. Mtegoni. Ehe. Habari unakutana na ukurasa wa 9 kwenye gazeti la Uhuru kweli daima. Nikihitimisha na habari picha kwenye gazeti hili zuri kabisa. Habari picha inasema makamu wa rais Dr. Philip Mpango na viongozi wengine wakishiriki wimbo wa mshikamano kusherehekea siku ya wafanyakazi duniani katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha jana. Hii ni nimesema gazeti ni la leo leo. Hili ni Uhuru kweli daima. Ukiangalia pale waheshimiwa wamependeza kweli kweli. Tulikuwa na Dr. Mpango hapa, Kassim Majaliwa, kuna mama yetu huyu Tulia Ackson, naibu waziri wa nishati na madini, Dr. Biteko, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Mambo ni mazuri kweli kweli Arusha jana. Basi nimehitimisha na habari picha hiyo, na viongozi wetu hapa wamependeza sana, walikuwa wameshikiliana namna hii kuimba ule wimbo. Kuna wimbo maalum uliimbwa pale jana wa mshikamano kusherehekea ile sikukuu.
Namna hii, namna hii, namna hii, wameshika huku.
Walisherehekea namna hii.
Wanaimba bendera namna hii, namna hii ya.
Wakaimba pale mambo mazuri. Mei Mosi oye!
Oyi.
Oye!
Jenovela hoye.
Oye!
Mfanya kazi bora unabidi utoke.
Ehe, Mnete hoye! Oye, Fusi oye! Jaki oye!
Oye, oye.
Ode oye!
Oye.
Injinia oye!
Bosi oye, bosi oye.
Bosi oye! Mkurugenzi oye!
Mkurugenzi oye, mama mkurugenzi oye, mafundi wote oye, fundi mitambo oye, mwisho matangazo oye.
Oye! Oye! Oye, dereva oye! Ehe.
Tarehe 2.
Basi leo ni tarehe 2 mtazamaji, mwezi wa 5.
Mambo yamekuwa bomba.
Nimehitimisha Mnete The Son kwenye kipengele hiki. Vipi? Mambo yanaendaje?
Mpaka hapo tunasema sisi hatuna la ziada katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table katika kipengele cha lamba karata za magazeti.
Ndio. Kabisa.
Tumekulambisha vede kweli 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 kweli.
Ehe. Kweli kweli.
Tumekulambisha karata za magazeti katika hali iliyokuwa bomba. Mambo yamekuwa mazuri kweli kweli.
Safi sana.
Tunasema asante sana kwa kuendelea kutuchagua. Basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea sasa moja kwa moja
Tutaenda kwenye kile kipengele kizuri kabisa cha chana mkeka.
tutakwenda katika chana mkeka. Je, mkeka wetu leo umechanika wapi ama umetiki wapi?
Ehe.
Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakujuza vede kweli kweli.
Kabisa.
Asante kwa kutuchagua.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Your story is changing today. Your story is changing today.
Stori yako inabadilika leo.
Your story is changing today.
Stori yako inabadilika leo.
I'm changing your story.
Amen.
Let my God change your story.
Amen.
Let my God change your story.
Amen.
Let my God who I serve change your story. Receive the power. Receive the power. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. The power of Holy Ghost. The power of Holy Ghost. There's a power. There's a power of Holy Ghost. Power of Holy Ghost. The power of Holy Ghost. Jehovah Jireh. God of Liver. Liver. Power of Holy Ghost. Snake. We nyoka. Go. Who are you?
Uwe nani?
Who are you?
Uwe nani?
Go. Nenda. Nenda. Kaburini. Go. In the mighty name of Jesus. There's a power of Jesus. There's a power of Holy Ghost. There's a Receive the power. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. The power of Holy Ghost. There's power of Holy Ghost. The power. Receive this power. The power that is Jesus in the dead. Inua maisha yako leo. Your story is changing. Your story is changing. Your story. Die. Die. Hey. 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 I'm anointed by the power of Holy Ghost to deliver the captivity from the darkness. The power of our darkness. Receive the power of Holy Ghost.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Na mtazamaji wa JN Power TV, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Hakika mambo ni mazuri, mambo ni moto kweli kweli.
Mhm. Kabisa. Ehe.
Tuliza pressure, tuliza pressure, shusha pressure, tuliza pressure, mambo yakae stable, mambo yakawe mukide, mambo yakawe bomba kweli kweli.
Pressure. Mhm. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Sasa mtazamaji, moja kwa moja anakukaribisha, tunakukaribisha katika kipengele cha pili, kipengele
Mm. Cha pili, chana mkeka.
cha chana mkeka. Mara nyingi chana mkeka inakuwa na mambo ya hasi na mambo ya chana.
Mhm. Chanya.
Sasa kuna wakati mkeka unachanika.
Mhm. Kuna muda unatiki.
Sasa je, leo mkeka wetu umechanika ama umetiki, Jenovela Mwakalebe?
Eh. Leo mkeka wetu umetiki, umetiki vede kabisa.
Mkeka wetu umetiki kweli kweli kama ulivyosema Jenovela Mwakalebe.
Ndiyo, ndiyo.
Hakika mambo ni mazuri, mambo yanayozidi kuendelea hapa, na sisi tukasema tugongelee msumari kwenye mambo yanayoendelea nchini.
Ehe. Ndiyo. Mhm. Kabisa. Mhm.
Mkeka wetu umetiki kwenye yale mambo muhimu ambapo siku ya jana kwenye ile Mei Mosi, matarajio ya watu wengi yalikuwa nataka kujua, je, mishahara ilikuwaje?
Ndiyo. Mhm. Jana. Mhm. Macho na masikio yalikuwa kule.
Je, mambo ya kikokoto, mambo ya kikokoto ilikuwaje pia?
Mhm. Kikokotoo.
Kwa hiyo hayo yote hayo siku ya jana yalizungumzwa pale.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Sasa Jenovela Mwakalebe na mtazamaji, nikasema wala nisijifunge.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Basi moja kwa moja leo tukaone tukasikie.
Tukasikie hapa. Tusikie.
Tukasikie mambo ambayo siku ya jana, mambo ambayo siku ya jana yalijiri pale Arusha.
Mhm. Ndiyo. Ehe.
Unajua Arusha eh?
Ndiyo, ndiyo. Ehe.
Jenovela jana, yani mijicho ya watu wengi.
Mhm. Ilikuwa pale Arusha.
Sasa je, kulikuwa kunani pale Arusha?
Mm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo ndio chana mkeka yetu ya leo. Sasa sikia hapa yale yaliyozungumzwa jana kwa uchache tu, alafu sisi tutakuja kuchagiza kidogo.
Ndiyo. Kwa ufupi. Mhm.
Kuhusu nyongeza ya mishahara, Risala yenu mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilipandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3 kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 370,000 kwa mwezi. Lengo la kutoa nyongeza kwa kiwango hicho lilikuwa ni kuwezesha watumishi wenye mishahara ya kima cha chini kumudu gharama za maisha kwa kadri inavyowezekana. Makundi mengine ya watumishi nayo yaliguswa na ongezeko hilo la mshahara kwa viwango tofauti kwa kuzingatia ukomo wa bajeti ya mishahara iliyotengwa.
Mhm.
Kama ambavyo tumekuwa tukisema, serikali itaendelea kuhuisha viwango vya mshahara kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi na kibajeti pamoja na ujuzi na utendaji wa waajiriwa. Misingi hii ni muhimu ili kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati inayohusisha Israel, Palestina, Lebanon, Syria, Irani na Yemen. Vita hivyo vimepelekea kuvurugika kwa mfumo wa ugavi na kupanda sana kwa bei ya mafuta, mbolea, chuma na chakula. Na kama hiyo haitoshi, dunia imekumbwa na majanga mengine ikiwemo mvua kubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magonjwa na hata vifo. Changamoto zote hizi zimeathiri pia uchumi wetu. Mshikamano, mshikamano. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu, wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni.
Umesikia mambo hayo, umesikia mambo hayo.
Yaani umesikia eh?
Umesikia mtazamaji, umesikia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, atasema jambo hivi karibuni.
Mfanyakazi mwenzangu mwenzetu umesikia? Atasema jambo. Mhm. Karibuni.
Hivi karibuni, pigia mstari.
Karibuni. Basi na sisi tunasubiri.
Tunasubiri aseme jambo hivi karibuni.
Aseme kitu. Mhm.
Jelovela, hiyo ndio ilikuwa subira ya wafanyakazi wengi walichokuwa na kisubiri ni hiki ambacho tumekisikia hapa.
Mhm. Ndio. Ndio. Ehe. Ni hichwa.
Hivyo kuna mengi kuna mengi, lakini hiki ndio kilikuwa kipaumbele cha kwanza, nyongeza ya mishahara, alafu ndio ikaja mambo ya kikokotoo, alafu ikaja ndio mambo ya likizo kwa wazazi.
Mtazamaji naamini amesikia vizuri kabisa. Mhm. Sawa sawa, sawa sawa. Mhm. Ikaja mambo ya kikotoo. Ehe, kwa wale wazazi ambao watojifungua watoto njiti pale.
Lakini hili ndio jambo lilikuwa limepewa kipaumbele kwa wafanyakazi wengi, na sisi tukasema ndio tuliweke
Mhm. Ndio, ndio. Ehe, ehe.
kwenye chana mkeka yetu ya leo.
Chana mkeka yetu ya leo imetiki kwa vitu vizuri kabisa hivyo, mtazamaji wa JN Power TV. Mhm.
Kwa hivyo mambo ni mazuri, mambo ni matamu, na hiyo ndio ilikuwa chana mkeka yetu ya asubuhi ya leo.
Kabisa. Mhm. Ya leo.
Hatuongezi neno wala hatupunguzi neno, kwamba tunapigilia msumari.
Wala hatupunguzi, hatupunguzi kabisa. Ehe.
Mama atasema neno hivi karibuni.
Ndio. Hivi punde wanapigia mstari pale tunaita tupigie.
Hebu tupige mstari tena. Rais
Mama yetu dakta huyu.
Samia Suluhu Hassan atasema neno hivi karibuni, hivi punde, hivi karibuni.
Ehe, atasema neno hivi punde, karibuni. Ehe, hivi karibuni.
Sasa tusubiri, tusiongeze neno, tusipunguze neno.
Si tusipunguze kabisa.
Mambo ya nyongeza ya mshahara hapa, tunasubiri hilo neno kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm. Kabisa tunasubiri kwa hamu. Mhm.
Basi mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa chana mkeka yetu ya leo.
Ndio.
Mkeka wetu umetiki kweli kweli, kwa kupewa hizo, kwa kuambiwa tusubiri kidogo.
Mhm. Maneno mazuri kabisa hapo.
Maneno mazuri haya yenye faraja, yenye faraja tele kweli kweli.
Mhm. Faraja. Mhm.
Basi Wacha tusubiri wafanyakazi oye!
Oye.
Wafanyakazi oye! Wacha tusubiri mtazamaji.
Woye.
Na mtazamaji, hiyo ndio kuachana mkeka yetu ya leo.
Ehe.
Mambo matamu kweli kweli, mambo bomba kweli kweli.
Kabisa.
Mpaka kufikia hapo tunasema hatuna la ziada katika kipengele hiki cha Chana Mkeka.
Hichi hapa mkeka.
Basi tupate mapumziko mafupi. Tukirejea moja kwa moja tutakwenda kuangazia madhabahuni leo.
Leo.
Je, kunani madhabahuni leo katika kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote?
Ndio.
Basi tutakuja kujua hapa hapa katika kipindi bomba kabisa Afrika Mashariki na Kati, kipindi cha Coffee Table.
Ehe. Mashariki. Table.
Tupate mapumziko mafupi na nasema asante kwa kutuchagua. Tupumzike kwa hivi punde.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Yes, mtazamaji wa JN Power TV, tunaendelea kukushukuru sana kitendo cha wewe kutenga muda wako na kufungua hii chaneli, tunaita chaneli ya JN Power TV. Kumbuka sisi ni ndoto yako, na kipengele ambacho tuko nacho sasa hivi kwenye kipindi kizuri kabisa cha Coffee Table ni kipengele cha madhabahuni leo. Kuna nini kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, chini ya mpako wa mafuta mtumishi wa Mungu mzuri sana anaitwa Prophet Philbert Pasco, na Pastor Isaya hapa ameshafika kwenye studio za JN Power TV, atatuhabarisha, atatujuza kwa undani zaidi kuna nini. Karibu sana Pastor Isaya.
Asante sana Jenovera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeamkaje?
Mungu ni mwema.
Familia eti Karibu sana tu, wakina Sasha wako vema kabisa, wako vizuri kabisa.
Haijambo kabisa. Mungu ni mwema. Wakina Sasha. Sawa sawa. Mungu ni mwema.
Tuambie kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote kuna nini? Naona mambo yanazidi kuwa mazuri sana mahali hapo.
Mambo yanakuwa mazuri zaidi hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Ehe.
Mtazamaji wa JN Power TV, kwanza mtazamaji, nikupongeze sana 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 kwa kuendelea kuwa mdau wa JN Power TV, hasa kwenye kipindi hichi cha Coffee Table.
Ndio. Ndio. Ehe.
Mungu akubariki sana. Na sasa ni madhabahuni leo, na niko hapa kwa ajili ya kukujuza madhabahuni leo kunani.
Kabisa. Ndio.
Leo ni siku ya Alhamis, Jenovera.
Leo ni Alhamisi, wazungu wanaita Thursday, kule lugha ya ugaibuni.
Alhamis. Alhamis tulivu kabisa siku ya leo.
Kabisa, ehe.
Lakini siku ya jana tulikuwa kule Mbezi Beach Goigi.
Mbezi Beach kule upepo unakovuma.
Upepo unakovuma.
Ehe.
Hakika upepo unaendelea kuvuma.
Mambo yalikuwa ni moto. We.
Mambo yanaendelea kuwa mazuri sana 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 sana.
Ehe, ndio.
Na uzuri wake, na mwezi huu pale pale tena Mbezi Beach pale Goigi Jenovera, lile kusanyiko la wanawake.
Hii kongamano kubwa.
Kongamano lile kubwa la wanawake litafanyika pale pale Mbezi Beach Goigi tarehe 24 na 25.
Ehe. Ndio. Ehe. 25, okay.
Hakika mambo yatakuwa mazuri sana pale Mbezi Beach Goige.
Ndiyo, ndiyo, mambo yatakuwa mazuri.
Kwa hiyo watu wa Mbezi Beach na watu wa jiji hili la Maji Chumvi na watu wote mnaosikiliza au na kunitazama kupitia JN Power TV, kwa hiyo mnakaribishwa sana sana hiyo kwenye kongamano kubwa litakalofanyika mwezi huu wa tano tarehe 24 na 25 pale Mbezi Beach Goige.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ehe.
Hakika mambo ni mazuri. Jana mambo yalikuwa mazuri.
Mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Jana ikawaje siku ya jana pale?
Mambo yalikuwa siku ya jana kama kawaida ya Prophet Philbert Pascal.
Mm. Mhm. Mm.
Alianza kuonana na mtu mmoja mmoja.
Ndiyo. Mhm.
Baada ya kuonana na mtu mmoja mmoja, baadaye akakiwasha.
Mhm. Akakiwasha.
Akakiwasha.
Kiberiti kikarushwa pale.
Mambo yakawa ni moto.
Ehe.
Moto kalipuka.
Moto wa Yesu, mtazamaji wa JN Power TV, sio moto huu wa kawaida kawaida. Ni ule moto wa Yesu.
Hakika mambo yalikuwa ni mazuri kabisa Genovera na mtazamaji wa JN Power TV.
Ehe. Ndiyo. Siku ya jana.
Ukitaka kupata mauhondo yote haya Genovera na mtazamaji wa JN Power TV, wewe ingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook ukaandika Nabii Philbert Pascal, hakika utaona nini kilijiri siku ya jana na vitu gani ambavyo vinaendelea kujiri na nini ambacho kitaendelea kujiri hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Ehe, ehe. Ndiyo. Kabisa. Mhm. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Mhm.
YouTube pale utaingia pale utaandika Prophet Philbert Pascal.
YouTube. Mhm.
Mambo ni mazuri kabisa.
Mhm.
Instagram Prophet Philbert Pascal na ile akaunti ya JN Power TV.
Instagram huko. Ndiyo. Mhm. TV. Safi sana.
Hakika mambo ni moto Genovera.
Ehe, ndiyo.
Sasa leo Genovera na mtazamaji wa JN Power TV, leo bwana tunavuka daraja, aiza tunapanda pantoni.
Leo. Ehe. Tunavuka daraja. We. Mambo ya kuvuka daraja kuelekea kule sasa Kigamboni. Kuna nini leo Kigamboni?
Kigamboni. Maana ule ni mji mwingine ule, kwa sababu tumetenganishwa kabisa na bahari.
Mhm. Ni atuambie Kigamboni kuna nini leo?
Leo Kigamboni mtumishi wa Mungu atafanya ibada pale kuanzia majira ya saa 9 alasiri.
Mhm. Ndio.
Lakini kabla ya saa 9 ataanza kuonana na mtu mmoja mmoja asubuhi hii.
Mhm. Kama kawaida yake.
Yaani mimi nikitoka hapa kwenye kipindi mtazamaji wa JN Power TV ni moja kwa moja Kigamboni.
Ehe. Mhm. Kuelekea Kigamboni.
Kama kawaida nishakwambia mimi ni Yohana.
Ndio? Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi mimi naanza safari kuelekea Kigamboni.
Ehe. Kuelekea Kigamboni. Safi sana. Ehe.
Kwa hiyo Kigamboni mambo ni mazuri sana.
Mm.
Kwa hiyo watu wa Kigamboni tunawakaribisha sana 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 siku ya leo.
Mm. Ndio.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal anaonana na mtu mmoja mmoja.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wewe ambao ni mgeni unakaribishwa sana sana.
Sawa sawa. Mhm.
Hakuna kiingilio Genovera, hakuna tozo, hakuna fedha yoyote ambayo utatoa ili muone Nabii Philbert Pascal.
Mm. Hakuna kiingilio na vile vile. Safi sana. Wacha we.
Hapana, hapana, hapana.
Na Kigamboni sehemu gani? Mm.
Kigamboni ni Tungi Mnadani.
Ndio.
Tungi Mnadani.
Mhm.
Ukitoka kwenye daraja sasa huku ambapo nimesemea, unashuka Tungi Mnadani pale, unavuka ng'ambo ya pili.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Ukishavuka ng'ambo ya pili pale, unarudi nyuma kidogo, kuna barabara ya vumbi, kuna vibango bango vingi vya bichi.
Mhm. Ndio. Mhm. Vya bichi ndio.
Vya bichi pale.
Mhm.
Wewe muulize mtu yoyote, naelekea tu Makonde Villa.
Makonde Villa.
Makonde Villa.
Okay, Makonde Villa, ehe.
Utakuwa na watu wengi wanapafahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio mahali pa kupotea na ni karibu sana.
Okay.
Na kama unatokea sasa huko kwenye pantoni Genovera, upande wako tena ukitokea kwenye pantoni ukishuka tu barabara hii hapa unaiona pale.
Mhm. Ndio. Ehe, ehe. Unaiona pale? Ndio.
Basi unaifuata hiyo, unamuuliza tu mtu yoyote, naelekea Makonde Villa.
Mhm. Mm. Mhm. Makonde Villa, ehe.
Mtu yoyote, hata mtoto mdogo anakufikisha, maana ni karibu sana.
Anakufikisha mahali hapo.
Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa, ila atakapofika majira ya saa 9, saa 9, saa 10 inategemea na wageni.
Okay. Mm. Saa 9. Mhm. Saa 9 alasiri pale, ehe.
Kwa hiyo ataanza ibada.
Okay, kutakuwa kuna ibada kubwa pia.
Ibada kubwa. Yaani sasa hivi PhD inazunguka.
Mhm. Mhm. Inazunguka. Okay, Mbezi, Kigamboni, ehe, Kinyerezi.
Inazunguka Kigamboni. Kwa hiyo sasa leo PhD iko Kigamboni.
Ehe. Okay. Sawa sawa. Mm.
Nikisema PhD inawezekana ndo mara ya kwanza unasikia hili neno, unaweza sema labda elimu labda, maana
Mhm. PhD ni nini? Mbona ina kama ni chuo kikuu kule. Mkumbushe mtazamaji, ndio.
prophecy, yani P ni prophecy, afu H ni healing, alafu D deliverance.
Profess. Ehe, healing. Mhm, deliverance.
Ndio maana tunasema PhD, yani unabii, uponyaji na kufunguliwa.
Sawa sawa. Ehe. Ehe. Ndio, uponyaji na kufunguliwa pia.
Kwa hiyo haya mambo yote yapo kwenye package ya PhD.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo unakaribishwa sana siku ya leo.
Mm. Okay, na kumkumbusha mtazamaji ile namba, kuna wengine bado anafika Kigamboni anachanganyikiwa na yale maji, akiona ile bahari ile anasema da, sasa mimi hapa nafanyaje?
Ni kweli kabisa.
Ile namba ya simu unaweza ukatutajia hapa mtazamaji akaweza kushika.
Namba ya simu kwa mawasiliano zaidi au msaada zaidi unaweza ukapiga nambari ya simu ya 07 17 51 58 80.
Okay. Mhm. 07 17 51 58 80.
Hayo ndiyo yatakayojiri siku hii ya leo.
Siku ya
Lakini Sasa ndani ya mwezi huu nimekwambia mwezi huu kuna tarehe 24 na tarehe 25 mwezi huu.
Ndio. Hii Mei, huu mwezi wa 5.
Lakini kabla ya kufika huko tunaanza kwanza Mwanza pale.
Ndio. Mwanza, Mwanza mtazamaji wa JN Power TV.
Ningetakiwa ni kweli leo mtazamaji.
Tunaita Rock City, Rock City pale Mwanza,
Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana pale Mwanza.
Ni tarehe ngapi mpaka ngapi hapo Mwanza?
Tarehe 9, 10 na 11.
Kwa hiyo ni siku tatu za nguvu.
Acha nyota yangu ing'ae.
Ni siku tatu za nguvu.
Ni siku tatu za nguvu.
Za nguvu. 9, 10, 11.
Nikisema za nguvu ninamaanisha za nguvu kweli kweli.
Ndio.
Tutakuwa Nyegezi.
Okay, Nyegezi, Mwanza Nyegezi.
Tutakuwa Nyegezi pale. Ina maana kwa huku tunaweza kusema Magufuli.
Magufuli.
Kwa huku da tunaweza kusema Magufuli.
Unachomaanisha?
Nachomaanisha Nyegezi ndio stand ya mkoa.
Okay, stendi ya Nyegezi pale Mwanza Rock City.
Nyegezi Mwanza pale, tutakuwepo pale.
Ndio.
Kuna ukumbi mmoja pale, lakini kwa mawasiliano zaidi sasa nataka nikutajie mtazamaji, wewe wa Mwanza, unaweza ukapiga hii nambari ya simu kwa mawasiliano zaidi.
Ndio. Mtazamaji, mawasiliano ya Mwanza hapo. Ndio.
Nambari ya simu ni 0686
0686 31
31 86 36.
86
Nitarudia tena ni 06 86 31 86 36.
36. 0 06 86 31 86 36.
Kwa mawasiliano kwa watu wa Mwanza tutakuwa Nyegezi pale.
Mwanza na vitongoji vyake. Okay?
Tutakuwa Nyegezi. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri sana Mwanza.
Sawa sawa.
Unajua ingetakiwa niende leo, lakini sasa unajua ningeenda leo ingekuwa nisingekuwepo mahali hapa.
Mwanza.
Ila kwa kuwa kuna mwewe, kwa hiyo nitaruka na mwewe.
Okay, basi utaruka na mwewe.
Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Hongera sana. Basi wakati unaendelea kuhitimisha Mwanza hapo, tuhitimishe na kesho hapa. Naona muda unatupa mkono kweli kweli.
Kesho ni siku ya Ijumaa.
Kesho inakuwaje? Ndio.
Kesho ni siku ya Ijumaa kama kawaida tunarudi kule kwenye upepo unakovuma.
Upepo unakuvuma jijini Dar es Salaam hapa.
Kule Mbezi Beach Goigi.
Ndio.
Kwa hiyo tunarudi kule mtazamaji wa JN Power TV.
Ndio.
Kwa hiyo usipange kukosa. Yaani Prophet Philbert Pasco siku zote huwa anatumia lugha nasema mwili wake ulishakufa zamani.
Ndio. Zamani.
Kinachotenda kazi sasa hivi ni roho.
Roho yake ni ya moto.
Kwa sababu kila siku yeye anatenda kazi usiku na mchana.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni moto.
Hivi swali la kizushi. Swali la kizushi kabla tujaondoka. Mtumishi wa Mungu huwa analala kweli? Anapumzika kweli? Maanake naona Mwanza huku huku huku.
Kama roho huwa inalala atakuwa analala. Lakini kama roho huwa hailali halali.
Basi ni mambo mazuri sana. Una lingine la kumwambia mtazamaji hapo Pastor Isaya?
Asikose siku hii ya leo pale Kigamboni, Tungi Mnadani pale kwenye ibada kubwa ya PhD pale Kigamboni.
Ndio. Ndio. Kigamboni.
Wanamkaribisha sana watu wa Mwanza. Mungu awabariki sana, naamini mtakuwa wengi. Mungu awabariki sana watu wa kanda ya Ziwa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa JN Power TV, kipengele hiki cha madhabahuni leo, Pastor Isaya hapa amesheheni, kama unavyomuona ametuambia vitu vizuri sana. Leo ni Kigamboni kule baharini, bali unavuka ile ocean unaivuka pale baharini. Leo kule Makonde Villa Kigamboni, pia kesho Ijumaa Mbezi Beach, upepo unavovuma pale, mambo yanaendelea kama kawaida. Lakini 9, 10, 11 Mei hii, yani mwezi wa 5, ni Mwanza kule pale Nyegezi, mambo yataenda kuwaka pale, moto utawashwa, na nachomaanisha kwamba sio kile kiberiti cha kawaida, lakini ni ule moto wenye upako mkubwa, moto wa Yesu. Watu watapokea uponyaji, watapona, watu watatabiliwa, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Tumemaliza kwenye kipengele hiki mtazamaji, kwa usikose Mwanza, usikose Kigamboni, usikose Mbezi Beach. Tunakuelekea sasa ni kile kipengele kizuri kabisa cha nijuze nikujuze, tujuzane zaidi na Jacqueline Innocent. Tupate tangazo kwa ufupi.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia. Kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea awajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Na mtazamaji wa JN Power TV, tumerejea tena baada ya matangazo hayo. Hakika tumebarikiwa Na Bwana.
Kabisa na Bwana. Mkono wa Bwana umetugusa.
Novela Makalebe, mambo ya upako hapa amepita hapa. Pastor Isaya hapa amenena vyema kweli kweli.
Pastor Isaya ametuongelesha vizuri kabisa, yani amemwhabarisha pale mtazamaji kitu kizuri kabisa. Kumbuka Mwanza moto unaenda kuwaka. Kigamboni leo, kesho Mbezi Beach. Lakini kuna kongamano kubwa la wanawake, la wamama.
Mbezi Beach.
Wamama wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Mambo yanakuja tarehe 24 na 25 Mei hii. Yaani hakuna kulala, watoto wa Profeti, kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote Mnete. Yaani hakuna kulala. Ni jinsi gani watu tunavyomwabudu Yesu Kristo huyu. Mambo ni mazuri kabisa.
Haya. Hayo ndio mambo ya madhabahuni leo bwana. Haya. Amenena vyema kweli kweli, nasikia leo jamaa anapanda mwewe.
Leo anapanda mwewe.
Naenda huko Mwanza. Haya. Basi hakuna kitakachoharibika, sisi tutawakilisha vyema kweli.
Kabisa. Sisi yule ego yule anaondoka na ego. Sasa sisi yule ego sisi tutampiga picha tu namna hii. Ego yule.
Haya sawa, mtazamaji wa JN Power TV, sasa moja kwa moja tunaelekea katika kipengele pendwa kabisa.
Yes.
Cha nijuze nikujuze tujuzane zaidi. Je, kuna nijuze nikujuze tujuzane zaidi kunani?
Kuna nini?
Jacqueline Innocent ametuandalia kitu special, anasema maajabu ya vitu ambavyo, anasema maajabu 12 ya vitu ambavyo vipo katika mwili wa binadamu.
Haya sasa, mwili wa binadamu Unaweza usijue mimi mwili wangu una maajabu gani.
una maajabu yake. Sasa kuna maajabu hapa ambapo kimsingi unatakiwa uyafahamu kuanzia leo. Sasa je, ni maajabu gani hayo? Jacqueline Innocent, tulete kati.
Kabisa.
Tulete kati. Hebu tukatazame.
Hali gani mtazamaji wa JN Power TV, karibu katika kipengele cha Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi ndani ya kipindi cha Coffee Table. Na leo nitakujuza kuhusu maajabu 11 ya kustaajabisha kuhusu mwili wa binadamu. Licha ya kuelimishana kuhusu jinsi miili ya binadamu ilivyo, wengi wetu bado hushangazwa na mfumo mzima wa mwili na jinsi unavyofanya kazi kwa uhakika wa hali, mazingira, hisia, hali ya hewa miongoni mwa masuala mengi. Unapojitazama huenda huelewi zaidi ya 60% ya hali ya mwili ulivyo. Kwa mfano, hakuna anayeweza kusema kuwa ana nywele ngapi au anayeweza kukueleza yanayofanyika mwilini mwake anapokuwa usingizini. Wengi waliosomea taaluma ya udaktari Wanaufahamu zaidi kuliko watu wa kawaida kuhusu miili ya binadamu. Lakini kuna mambo ambayo hata wao wanaweza kushindwa kueleza kwa sababu ya hali ya kipekee ya miili ya binadamu. Twende sasa sambamba ni kujuze haya maajabu 11 ya mwili wa binadamu. Muda wa maisha ya nywele za binadamu ni kati ya miaka 3 na 7 kwa wastani. Mioyo ya wanawake ina mipigo ya kasi zaidi kuliko ya wanaume. Kwa wastani, moyo wa mwanaume una kati ya mipigo 70 na 72 kwa kila dakika, ili hali ya wanawake ina kati ya mipigo 78 na 82 kwa kila dakika. Mwanaume ana takribani lita 6.8 za damu mwilini mwake, ili hali mwanamke ana takribani lita 5 za damu. Homoni ya testosterone huchochea kuzalishwa kwa hemoglobin na seli nyekundu, hivyo kuwafanya wanaume kuwa na viwango vya juu vya testosterone kuliko wanawake. Wakati wote wa uhai wako utatoa mate ambayo inaweza kujaza mabwawa mawili ya kuogelea. Kila mtu ana harufu ya kipekee, alama ya kipekee ya kidole na alama ya kipekee ya ulimi. Macho yako huhifadhi ukubwa unapozaliwa, lakini pua na masikio yako huendelea kukua bila kukoma. Binadamu aliyetimamu anaweza kuwa hai kwa siku 20 bila kula, lakini anaweza kuwa hai kwa siku 2 tu bila kunywa maji. Damu aina ya kundi O ni aina ya damu iliyo na watu wengi duniani. Watoto huwa na mifupa 300 ilihali watu wazima huwa na mifupa 206. Mtu yeyote kwa wastani hushuta au kuchafua hewa mara 14 kwa siku. Mwili wako una damu ya kutosha kuridhisha njaa na kiu ya mbu 1,200,000. Na imani nimekujuza, tumejuzana zaidi. Jina langu ni Jacqueline Innocent. Asante.
Na mtazamaji wa JN Power TV, hakika umepata kujua mengi kweli kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Bila shaka tumefanya
Yaani mpaka Official Dimi huyu anashangaa naye.
hayo ndio maajabu 11 ya mwili wa binadamu.
Mhm. Ndio, kwenye Nijuze hii ya leo.
Pale bwana nimepata kusikia mambo mazuri kweli kweli. Nyinyi wanawake mna mapigo ya moyo mpaka wanasema mapigo 70 kwa dakika, zaidi ya 70 mpaka 80 kwa dakika.
Mhm. Mm. We, yaani maajabu ni makubwa eti.
Yaani moyo unafanya ti ti ti, ndani ya dakika moja inapiga mapigo 70.
Ehe.
Mwanaume 70, mwanamke wanaume 75, mwanamke mpaka 80.
Ehe. 75. Mhm.
Maana nyinyi mnapiga zaidi ndani ya dakika hii.
Yanapiga. Eh, moja.
Kwa hiyo inabidi ufanye uchunguzi. Unashika hapa dakika moja na yanafika kweli 75, atafika kweli 80.
Unasikilizia. Ehe. Au la. Ehe.
Fanya hiyo uchunguzi. Kwa hivyo ndio unaambiwa maajabu 11 ya mwili wa binadamu.
Mhm. Mhm.
Huyo ndio Jacqueline Innocent ametudadavulia vema kabisa katika Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi.
Ndio, ndio. Innocent, yes. Mhm. Nikujuze, tujuzane zaidi.
Hakika amenena vema kwelikweli Jenovela.
Sana sana sana. Jackie anatufundisha vitu vingi.
Amenena anatufundisha vitu vingi.
Vitu vingi sana.
Yes, kwa hivyo amefanya vema kweli kweli.
Mhm. Kweli kweli.
Haya, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada mtazamaji.
Ndio.
Tulikuwa wote kuanzia saa 1 kamili za asubuhi mpaka hivi sasa katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table, na kukumbusha kwamba kuna sehemu ya pili ya Coffee Table ambapo atakuja hapa Emmanuel Fusi kutamatisha kurasa za nyuma za magazeti yote tuliyokusomea sisi katika kurasa za mbele.
Mhm. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Mhm. Kabisa.
Hakika atakuja kukupitisha vyema kabisa katika kalenda ya michezo, michezo pamoja na burudani kule nyuma ya magazeti.
Mhm. Ndio. Mhm.
Emmanuel Fusi, tunamuita Official Dimi, huyu atakuja kuunguruma hapa hivi punde.
Ndio.
Ulikuwa nami Mnete The Son pamoja na Mama Sasha, mama wawili huyo.
Ndio.
Unaweza kunipata katika mitandao ya jamii kwa kuandika Mnete The Son, mitandao yote ya jamii unayoijua wewe, Facebook, kule Instagram, mtandao wa X ambapo zamani ulikuwa unaitwa Twitter na mitandao mingine mingi, mambo ya Twitter na mitandao mingine mingi, bila kusahau YouTube.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Twitter. Ehe. Twitter. Ehe. Mm.
Kule kuna YouTube channel bwana, andika Mnete The Son, Mnete unaruka nafasi, the unaruka nafasi, Soni mwisho, so S O N Soni, Mnete The Son, alafu bonyeza, alafu subscribe pale, mambo yatakuwa bomba kweli kweli.
Mm. Mm. Sana. Mhm. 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 Mm. Kikengele kile. Mambo mazuri.
Kwako Mama Sasha na Novela.
Mtazamaji wa JN Power TV, mimi nakushukuru sana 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 sana. Umetenga muda wako, umekaa hapo sitting room, bedroom, kule ofisini unaangalia JN Power TV. Sisi Wanyakyusa kutoka kule Kukaja, Mbeya, Green City tunasema ndaga fijo. Asante sana mtazamaji wa JN Power TV. Mimi naitwa Genovela Mwakalebe. Facebook jina langu kama lilivyo ni Genovela Mwakalebe, lakini Instagram ni Binti ya Grace. Basi tutaendelea kupiga story mbili tatu, tutaongea vitu vingi zaidi.
Asante sana mtazamaji kwa kututazama tangu muda ule wa saa 1 mpaka hivi sasa, lakini fursa ni yako, nikukumbushe nambari za simu hizo zilizokuwa hapo ni kwa ajili yako mtazamaji.
Ndio. Kabisa.
Tangaza nasi, tangaza biashara yako nasi, kwa sababu tunaonekana nchi 8.
Kumbuka nchi zile 8.
Kumbuka tu nchi 8, basi utatambua kwamba biashara yangu itatazamwa nchi 8.
Kabisa, hautojutia mtazamaji.
Tanzania nzima, mikoa yote tunatazamwa na hizo nchi 8. Hakika biashara yako itafika mbali kweli kweli. Chukua namba hizo, ikifika saa 3 kamili tupigie, sema bwana, mimi na tangazo langu ama mimi nataka nifanye biashara na nyinyi, kutangaza biashara hii, naanzaje?
Sana. Ndio.
Sisi tutakwambia, tutakuja ofisini kwako, tutakurekodi moja kwa moja, tutakurusha hapa katika vipindi mbalimbali hapa JN Power TV, na utapata wateja wengi kweli kweli.
Ndio.
Chukua namba ya simu hiyo, isave kwenye simu yako, saa 3 kamili tupigie kuhusu matangazo, tutakutangazia mtazamaji.
Kweli kweli.
Genovela Mwakalebe.
Sawa. Huyu official Dimi huyu tutamchapa tukitoka hapa.
Genovela Mwakalebe.
Igwe, igwe, igwe.
Unaambiwa igwe. Igwe. Bye bye, karibu Emmanuel Fusi, tunakupenda sana mtazamaji.
Na mtazamaji wa JN Power TV, hola Spain, halo German, hujambo, marhaban kwa wale Waarabu. Hii ni Coffee Table sehemu ya pili. Mimi ni Emmanuel Fusi, official Dimi Shoka Butu, ambaye nakamilisha sehemu hii ya pili ya Coffee Table, kipengele kikiwa ni kalenda ya michezo. Sehemu ya kwanza ulikuwa naye Mnete The Son sambamba na Genovela Mwakalebe. Sasa mimi nakupitisha kwenye zile kurasa za michezo na burudani kwenye kalenda ya michezo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji kweli kweli, kuna habari ambayo inasema Chama afungiwa mechi tatu. Ni baada ya bodi ya ligi kukaa kujiridhisha kiungo wa Simba Chama bwana amekutwa na hatia ya kumkanyaga mlinzi wa Yanga Africa Nickson Kibabage. Kwa hiyo jipatie gazeti hili la Habari Leo, utakwenda kusoma habari hii kwa kina. Na habari nyingine inasema Hersi awashukuru wazee. Huyu ni rais wa klabu ya Young Africa Hersi Saidi ambaye amewashukuru wazee siku ya jana pia akitanabaisha kuwa wazee ile mechi yao walokabidhiwa ya dabi basi wameitendea haki. Naam. Kuna habari nyingine nasema kwenye upande wa michezo na burudani huku, hii ni kwa upande wa burudani, Marioo Nandy watokea album ya Willy. Ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo utasoma kwa kina. Nikihitimisha gazeti la Habari Leo, gwiji kweli kweli la habari, na kamata Mwananchi. Kwenye upande wa michezo na burudani kuna habari ambayo
Inasema siri Yanga kuwaita mezani Mwamnyeto na Kibwana. Siri Yanga kuwaita mezani Mwamnyeto na Kibwana. Ni siri ipi hiyo? Jipatie gazeti la Mwananchi. Maana Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto sambamba na Kibwana Shomari wote mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Sasa kuna siri gani nyingine imejificha? Jipatie gazeti la Mwananchi kwenye upande wa michezo na burudani. Nikihitimisha gazeti hili la Mwananchi kwenye upande wa michezo na burudani, na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Sababu Lomalisa kukatwa Yanga. Huyu ni beki wa Young Africa Mkongo huyu Joyce Lomalisa Mutambala. Kivipi amekatwa Yanga? Na tetesi nyingi kumuhusu yeye. Jipatie gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wa 23 utasoma mujarabu nakala yako. Na kuna habari nyingine hapa inasema Mgunda afunguka Simba. Ni kipi ambacho amefunguka Guardiola mnene ambaye amekaimu ile nafasi ya ukocha kwenye kikosi cha mnyama. Jipatie gazeti la Uhuru kweli daima utakwenda kusoma mujarabu kweli kweli. Nikihitimisha kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima, kuna habari ambayo inasema nusu fainali Europa League kivumbi kweli kweli leo. Nusu fainali AS Roma na Bayer Leverkusen, Marseille na Atalanta. Kazi ipo leo Europa League. Nikihitimisha gazeti la Uhuru kweli daima na kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, kuna habari ambayo inasema Simba yaweka rekodi matokeo mabaya zaidi, yaruhusu mabao mengi zaidi baada ya misimu 9 wastani wa bao. Simba rekodi gani ambayo mbaya zaidi wameiweka? Utakuja kuisoma kwenye gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Nikihitimisha kwenye gazeti hili la Nipashe kuna habari ambayo inasema Yanga Sports Club ya wakomalia nyota wake. Baada ya uongozi wa Yanga bwana, lile sekeseke la usajili, tunaona Nickson Kibabage akihusishwa na mnyama, lakini Yanga nao wanataka kuinasa saini kwa nguvu, na za ndani ndani zinasema washainasa saini ya Nickson Kibabage kwa miaka 3. Nikihitimisha gazeti la Nipashe natamatisha na gazeti la Mwana Spoti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Kuna habari ambayo inasema Lomalisa atoa masharti Simba Sports Club. Aliambia ukweli ulivyo. Robertinho atoa ya moyoni. Ni kipi ambacho Joyce Lomalisa beki wa Yanga atoa masharti Simba Sports Club? Kuna nini kati ya Simba na Lomalisa? Jipatie gazeti la Mwana Spoti. Kuna habari nyingine inasema Vardy bado yupo tu. Mwamba kwelikweli wa Leicester City Jamie Vardy wanasema bado yupo tu. Nikigeuza kurasa wa mwisho huku kuna habari ambayo inasema mpya kabisa. Ni nini hiyo? Klabu ya Liverpool mpya kabisa, mlisi wa Klopp. Ni nani hiyo? Jipatie gazeti la Mwana Spoti. Mpaka kufikia hapo nimetamatisha kwenye upande wa habari za michezo na burudani kupitia kipengele hiki cha kalenda ya michezo, ikiwa ni Coffee Table sehemu ya pili. Asante kwa wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki cha Coffee Table. Jina langu ni Emmanuel Fusi, a boy from Nyumbi Bombi. Sasa hivi wananiita shoka butu ambalo linaangusha mbuyu. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. JN Power TV, sisi ni ndoto yako. Endelea kutuchagua.